Amazing. What's up, wadau, mambo vipi? Welcome back to Wadau Podcast. Manze, I'm your host Roger, and I want to thank you for keeping up with us. And so far so good, manze. Your follow, your subscription inatufanya tunaendelea, mnatupatia morali kila siku. Feedback yenu, comments and ideas zinatusaidia kila siku tuna grow. So far this is episode 10 and we are still here. And without further ado, mi nataka tumkaribishe mgeni wetu wa leo. This is an interesting face. And I want her to feel welcomed. Yeah.
Thank you. Asante sana.
This is Tina Gideon for you.
Yeah.
Welcome, Tina.
Asante.
How are you?
Fine, thank you. Good evening.
Good evening.
Yeah, thank you.
Tina ni majina yako kamili ama Tina ni, what are your names? Ama your name?
My name is Christine Mwangechu. But mimi nikiwa nimezaliwa pale Werugha, watu wengi walikuwa wanapenda kuniita Christina wa Giden. So walikuwa wanaileta kidavida kabisa, Christina wa Giden.
Wagide. Oh. Oh.
So hiyo Giden nikajipata nimependa hiyo jina. So Tina is a short form of Christine.
Ah. Christine? Mm.
So and Gideon is my late dad.
Okay.
Yeah, so my official names ni Christine Mwangechu. Lakini kwa mtandao nilikuwa najiita sana Tina Gideon, but sasa wale wengine wanaita Gideon.
Tina Gideon. Mimi mwenyewe naita Gideon.
Yes.
Kumbe ni Gideon.
Yeah, Gideon, yes.
Ama
Kidavida kabisa inafaa ikuje Gideon.
Gideon.
Yes. Yeah.
Okay. How long has it been since you lost your dad?
I lost my dad in 2016.
Okay.
Mwezi wa 7 tarehe 26.
Mm.
Alikufa baada ya kuugua muda mrefu sana.
Okay.
Yeah, so tukampumzisha tangu wakati.
Mm.
Niko na mama na mamangu ako na afya njema, tunamtegemea sana.
Mm-hmm.
Yeye ndio baba na mama wa familia, tunamwangalia sana siku hizi.
Mm.
Yes.
Okay.
My dad alikuwa, he was an old man because alimuoa mamangu when my dad was 62.
Yeah?
Yes, my dad was 62 and my mom was 32 years. So you can imagine the gap.
Miaka 30.
Yes. Alimuoa mamangu kama mke wa pili.
Okay.
Sababu mke wake wa kwanza alipofariki akaamua kumuoa mamangu.
Mm.
Na wakati alikuwa anamuoa mamangu, akawa mamangu sasa hata ni mamangu ni mdogo, last born wa my dad ni mkubwa, kwa sababu babangu alikuwa na watoto wawili tayari, mvulana na msichana, ambao msichana alikuwa tayari ameolewa na kijana wake alifanya harusi mwezi wa 8 na babangu akafanya harusi mwezi wa 10.
Wow. Mm-hmm. Okay. Mm. Tayari.
Kijana wake ni ndugu yangu sasa.
Huyo mwenye alikuwa yani amekuja na baba ama yupi?
Hapana, alikuwa amezaliwa na yule mke wa kwanza mwenye alifariki.
Mm. Okay, yeah.
Ndio sasa mamangu akawa kama mke wa pili. So kwa sababu alikuja akiwa mdogo sana na ako na nguvu nyingi, akiwa somehow kijenzi jenzi, ndio akaanza sasa kutuzaa sisi.
Okay. Mm.
Sasa kwa sababu alikuwa ameoa mwaka mmoja babangu na mamangu, that was 1989.
Okay.
Na wote walioa mwaka mmoja. So ikawa kwamba ndugu yangu akipata first born na my dad pia amepata first born. So wakaanza fresh. So mimi nimetoshana na watoto wa ndugu yangu na wale wengine hatujatoshana.
Kufukuzana.
Wa yule my sister wao ni wakubwa.
Mm.
So mjukuu wa my sister wa kwanza ametoshana na last born wa kwetu.
Okay.
So my dad alizaa paka na mjukuu wake.
Wow.
Yes, so
Hii family dynamic inakaa interesting.
yeah, very interesting. Nikiwa hivi nimeitwa nyanya tayari na watoto na wajukuu wa ndugu zangu, na wale wengine ni wakubwa wananiita auntie na ni watu wazima.
Tayari. Mm. Mm. Unashangaa na wewe ni mdogo.
Yes, na mimi ni mdogo, lakini watafanyaje? Manake babu yao ndio amenizaa mimi.
Mm.
Kwa hivyo katika hiyo hali tukalelewa katika familia maskini sana, kwa sababu ilikuwa ni aibu kulingana na jamii, lakini nikawa naona kwani mbona huyu mzee katika umri wake anazaa watoto na amezeeka.
Eh. Wow. Mm. Uh-huh. Uh.
Hata ilifikia mahali mamangu akaitwa na chief.
Walai.
Yes. Akawa na chief wetu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, alikuwa anaitwa Mwaluko.
Apange uzazi. Mm-hmm.
Ndio alimuita akamuuliza, yaani ubunde kufa waya kuvanyana peke babayo na kuvaia iji bose bana kwa bekunda baba na bende kaba hold kwani, yani they believe that my dad will die.
Ai? Anytime soon.
Ambapo mimi mwenyewe Mara ya mwisho kumwona babangu akitembea nilikuwa darasa la tatu.
Mhm.
That was back 2005.
Mhm.
Nikiwa darasa la tatu ndio niliona my dad at least amekuja mkutano ya primary school.
Mhm.
Na alikuwa na shida ya uti wa mgongo.
Mm.
So alikuwa ameinama kwa sababu pia ya umri, of course alikuwa mzee.
Mhm.
Alikufa akiwa na miaka 87.
Wow.
Ya hiyo 2016.
Mm.
So tunamshukuru Mungu kwa ule muda tumekuwa na yeye.
Mm.
Maisha yalikuwa magumu, lakini tunashukuru sana kwa sababu licha ya yeye kutuondokea bado maisha yaliendelea.
Mm. Mm.
Na hata kitambo aje kuondoka nilikuwa tayari nimemaliza form 4, lakini alituacha katika njia pana kwa sababu hiyo hali ya watoto kuzaliwa azae na wajukuu ilikuwa ni kama aibu kwa jamii.
Mhm.
So wengi wakawa ni kama wanatutenga, wanatuondokea, wanatuona kama aibu.
Mm.
Na nilikuwa nakuwa frustrated.
Mm.
Maanake hata nikienda shuleni unapata my classmates ni kama walikuwa wanasikia discussions kwao.
Mm.
So wakawa wanasema ayo, oh no no it was.
Mm. Babako ni mzee.
Wananiingilia kwamba my dad is very old.
Mm.
Hata nakumbuka wakati last born kwetu alikuwa anazaliwa, anaitwa Edna.
Mm.
Alikuwa amezaliwa Vesu. Na wakati alizaliwa my dad bado alikuwa ni mzee sana. That time I was in class 3.
Mm.
So wakati alizaliwa mamangu tayari ilikuwa meno imeanza kuondoka.
Mhm.
So madaktari wakawa wanafanya mchezo pale Vesu, anasema kuna nyanya amezaa. Huyo nyanya hebu kujeni mumuone, kwa sababu tayari nywele zimekuwa nyeupe.
Walai.
Na mamangu alijifungua huyo mtoto wake last born when she was 48 years.
Mm.
Yes, so miaka ilikuwa imesonga, lakini pia kwa sababu ya umaskini. Unajua umaskini inafanya mtu anacharara mapema, anakuwa vile amekaa.
Mm. Si ndio maana.
So wakati wanafanya hizo mizaha, wakati sasa my dad amekuja na mkongojo, ameinama, ndo anasema sasa huyu ndio baba ya mtoto. It was laughter all over. Mtu anashindwa na sisi tukakuwa sasa, kwa sababu mimi nilikuwa naelewa.
Mm. You could see, yani hiyo time wewe uko unaona hiyo picha tayari.
Yes, nilikuwa naelewa kabisa.
Uko unaelewa vitu.
Sababu nakumbuka wakati alijifungua, mamangu alijifungua huyo last born, tulikosa pesa ya kulipa.
Mm.
Babangu alikuwa hana hiyo pesa ya kulipa.
Mm.
So alimaliza karibu mwezi mzima Vesu Hospital, hawezi kutoka, tunajaribu kutafuta pesa.
Mm. Mm.
But baadaye, baada ya muda mrefu ndo tukakuja pata wahisani, alafu akakuwa discharged, but tukawa tumetengwa tengwa sana kwa sababu ya hali hiyo, kwamba tumelelewa katika hali ya uchochole, nyumba hakuna, kwa sababu nyumba yetu ilikuwa ile nyumba ya vukuru.
Mm. Mm. Mhm.
So ilikuwa tu nyumba ya room mbili.
Mm.
Hiyo ndio tulikuwa tumelelewa hapo tukiwa watoto sita.
Room mbili kuna
Na tayari wakati mamangu akiolewa alikuwa amekuja na watoto wake watatu wasichana.
Mhm. Mhm.
Yes, so mimi nikihesabu niko na ndugu 11, ambapo kuna wale wa baba wawili, alafu kuna hawa wa mama alikuja nao watatu, alafu sisi tukazaliwa watoto sita.
So wawili na nyinyi watatu au ni tano kwa huu muungano wa baba yako na mama yako sasa.
Yes, kwa hiyo kolabo sasa.
Wow.
Yeah.
Mwote mlikuwa mnaishi room mbili?
Yes, hizo tu hiyo room mbili. But sasa nimekutangulia kukuambia kwamba wale watoto wa bibi wa kwanza tayari walikuwa ni watu wazima, ni watu wako na nini zao tayari.
Oh, walikuwa okay.
So hawa wengine, yule mkubwa alikuwa tayari ameolewa, but hawa wengine wawili ndio walikuwa tulikuwa tunaishi na wao wawili, kwa sababu yule msichana yeye aliolewa mapema sana.
Huyu wa mama sasa.
Huyo wa mama aliolewa kwa sababu ya umaskini pia, aliolewa akiwa msichana mdogo sana.
Ah. Miaka ngapi?
So aliolewa nafikiri she was around 15 16 years.
Ah.
Yes, ndio sasa alikuwa ameondoka, so tukabaki na hao wengine.
Okay. Mm.
Nakumbuka my sister alikuwa anasoma, mwingine alikuwa anasoma Kitumbi, mwingine alikuwa anasoma Canon Kituri.
Wow.
So hiyo ndio ilifanya tuliishi hapo kwa hiyo nyumba na Mungu akatusaidia, lakini ile ambayo niliomba Mungu ni kwamba anisaidie kwamba mimi pia nisipate boma ama nisiende kwangu kama sijamjengea mama nyumba apate mahali pa kukaa.
Mm. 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 Mm.
But nashukuru Mungu aliniwezesha na nimemjengea nyumba nzuri tu ya room tatu, iko na kitchen ndani.
Mm. Mm. Wow.
Na nimemtengenezea vizuri na nafurahi kwa sababu ako mahali pasawa ile nilitamani.
Mm.
Na nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo hatua ambayo alinipitisha.
Wow.
Yes.
That is quite a story. That is quite a hapa mlikuwa mnaishi home ni wapi?
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Werugha.
Mm.
Werugha Mwafunja City.
Werugha hao. Mafunja.
Hapo ndio nyumbani.
Mm.
Nimezaliwa hapo na nikalelewa hapo, nikaenda shule ya Mdundonyi Primary.
Mm.
Na ikafikia mahali sasa umaskini ulipozidi sana, tunaonekana wengi kwa nyumba.
Mm.
Kuna msichana Ambaye alikuwa anafaa kuniita auntie, yani mtoto wa cousin ya my mom, akaniita Mwatate, nikaja kusoma Mwakitutu Primary.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo darasa la tano, la sita, darasa la nne, la tano na la sita nimesoma Mwakitutu Primary Mwatate.
Mm.
So baada ya hapo tena ikafikia mahali mama akasema hapana, nataka nikae na watoto wangu hata kama hali zimekuwa ngumu, lakini nitakaa na watoto wangu.
Mtoto wangu. Mhm.
Kwa hivyo nikarudi tena Mdundoni Primary, nikamaliza hapo Mdundoni Primary na Mungu akanisaidia.
Mm. Mm.
Nilikaa muda mrefu sana, nafikiri hiyo darasa yetu ya Shimbo nienda kujitafutia nafasi mwenyewe, sababu sikuwa na mtu wa kunipeleka.
Mm. Mm.
Wakati my dad alikuwa amelemewa na
Mm. Alikuwa mgonjwa.
mamangu sasa alikuwa ndo anamwangalia. Alikuwa amegonjeka, alikuwa on off on off, haezi enda mahali.
Mm. Mm.
So nikaenda nikajitafutia nafasi Shimbo, ingawaje sio shule yenye nilikuwa nimepangwa.
Mhm.
Nilipaswa kwenda Mwangeka, lakini kwa sababu ya hali nikawa singeweza kwenda.
Mhm.
Na kwa sababu wakati ilikuwa watu walikuwa na majibu yanatoka hapo February, mnangoja shule, mnaripoti either late February ama March.
Mm.
So mi tayari nikawa nimeenda kufanya kazi ya nyumba Mombasa, kwa sababu sikutarajia kama naweza enda high school.
Mm.
Sikuwa na hayo matumaini kwa sababu kwa hao ndugu zangu ambao tulikuja zaliwa baadaye, mimi ndio wa kwanza, kwa sababu nimekwambia tuko sita kwa mamangu.
Mm.
So kwa hao sita mimi ni wa nne. So hao wengine watatu hawakupata nafasi ya kwenda secondary school, lakini
Mm. Kwa sababu ya matokeo ama kwa sababu ya hali?
kwa sababu ya hali, si kwa sababu ya matokeo.
Mm. Mm.
So mimi nilipojitafutia nafasi nikaanza polepole, lakini nikiwa wakati nilirudi, nimekwambia nilirudi nyumbani darasa la saba. Sasa kwa sababu ya kukosa zile pesa za mtihani na nini, nikaanza kufanya kazi ya nyumba nikiwa darasa la saba. Namkumbuka mama mwingine alikuwa anaitwa Zepina, ndugu ya Benson Mwabuganga, dada ya Benson Mwabuganga. Hapo ndio nilifanya kazi ya nyumba kuanzia tangu hapo, tangu hiyo darasa la saba, darasa la nane nimekuwa nafanya kazi ya nyumba hapo kwake.
Mm.
So ile ananilipa ni napeleka shule, pesa ya mtihani.
Unafanya kazi saa ngapi?
Nafanya kazi, of course, tukitoka hapana, tukitoka shuleni jioni nakimbia, naenda nachangamka.
Holiday ama jioni? Mm.
Alikuwa anaishi na wajukuu wake.
Mm.
So mjukuu wake mwingine tulikuwa tunasoma naye darasa moja.
Mm.
Sasa ni wakili wa wildlife ambao ndio nilikuwa nawashughulikia sana.
Mm. Mhm.
So nilikuwa nafanya kazi ya kufua, kusafisha nyumba, kupika pia weekends. But shule zikifungwa nikifanya kazi zangu mapema, kama nimeenda nikaosha vyombo na nikafanya ile inahitajika mapema.
Mm.
Nilikuwa natoka pia nafanya vibarua kwingine.
Eh.
Nafanya vibarua za kulima, ya kufanya nini. Unapata mtu mwingine anakutesa. Mwingine, kuna mama ambaye siwezi kumtaja, lakini nilikuwa nikienda nikifanya kibarua kwake, nikila lunch hatanilipa pesa zangu kwa sababu nimekula.
Mm. Kwa sababu umekula kwake.
Na mwingine atashindwa kunilipa mpaka sasa niende na mamangu tuende kumdai.
Ah.
Na mwingine naye utafanya kibarua, atakuwa anakulipa kesho shilingi 20, kesho 10, kesho hivyo tu kidogo kidogo, labda unamdai 150 na umeifanyia kazi kwa siku 3.
Barua. Mm. Umelima.
Umelima hapo. Mwingine akakuja akaniambia, "Ai, manya ai sakashidika itinini sasa ni kudumbua magombe." Saa zingine hata unaenda kufulia mtu anakuambia, "Ai, hizi nguo hata hazikuwa chafu sana na mlikuwa mmeelewana bei."
Hai.
Lakini kwa sababu ya ile hali ya umaskini unapata watu wanataka kukutumia vibaya kwa sababu hauna mtu ambaye anaweza kukutetea.
Mm. Mm.
Walikuwa wanatake advantage sana ya hiyo. Hata mchanga, nilikuwa natoa mchanga kwetu. Kwetu tuko karibu na mtoni hivi. So nilikuwa natoa mchanga, na kuna wakati Zenge, kama unamfahamu, mwanabiashara wa Wundanyi, alikuja akanunua mchanga kwangu, yule mwenye lori.
Mm. Mhm. Mhm. Mwenye lori za zenge. Mm.
Sasa nikapata pesa, nikapata shilingi 15,000 kwa mara ya kwanza.
Wow.
Na nikafurahia sana. Iliniwezesha kufanya fanya shopping yangu kidogo ya kwenda shule na nini.
Ndio hiyo ukitaka kujoin Shimbo sasa.
Ya, nikitaka kujoin Shimbo.
Mm.
So nilisaidika sana kwa hiyo kazi ambayo nilikuwa nafanya.
Wow.
So bado hata nilipoenda high school niliendelea tu na kazi yangu ya nyumba. Sababu ilikuwa Jumamosi tukitoka shuleni bado nakimbia, anakuja na pale shamba yetu pia iko na maji.
Mm.
Nilikuwa nalima mboga zangu kidogo kidogo pale, nalima sukuma zangu, cabbage. Mtu akija akinunua hata ya 20, hata ya ngapi inanisaidia.
Mahali.
Naweza nunua kalamu, naweza nikafanya nini.
Mm. Mm.
Yeah, so hayo kwa ufupi, hayo ndio maisha yangu.
Wow.
Yes, nimeishi hivyo. So nilifanya kazi ya nyumba mpaka nikamaliza form 4.
Hapo hapo kwa huyo mama, huyo mtu.
Kwa huyo huyo mama, but vibarua nilifanya mahali tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Yeah, so kazi ya nyumba nimefanya hapo kwa huyo mama mpaka nikamaliza form 4.
Yuko mpaka sasa hivi?
Huyo mama alifariki si kitambo.
Mm. Mm.
Fariki, but alikuwa ni mama tu mzuri na watoto wake, wajukuu wake walikuwa wanakaa ng'ambo.
Okay.
Yeah, ingawaje mshahara of course nilikuwa nalipwa tu size yangu ile nilikuwa ya kunisustain.
Ya kukusustain.
Saa zingine unalipwa kulingana na kazi, saa zingine anasema hawezi kulipa kimwezi kwa sababu unakuja jioni, weekend saa zingine nataka kwenda niende nifanye kibarua mahali. Lakini hiyo pesa ilikuwa saa zingine nikilipwa ndio pia inatusaidia tupate chakula.
Nyumbani.
Kwa hivyo yeah, sisi kama ni njaa tumelala, asubuhi tunaenda shule hatuna chakula, hata si kivirio, yani hata chai hakuna, hakuna chai.
Kivirio. Chakula, chai yenyewe. Hata kilumbo.
Sisi tulikuwa tunapata kilumbo wakati ng'ombe yetu imezaa, lakini ikishika tena mimba ingine wakati imefikia mahali, unajua ng'ombe unaiacha miezi 2 tu delivery, sasa hufai kuikamua.
Ndo izae
Sasa huo wakati tunakula ngumu hivyo hivyo.
hata rangi.
Hata rangi sasa, saa zingine unapata mko na majani, saa zingine hamna hata hiyo majani, hamna hata hiyo, yani hakuna anything. So tunaendelea tu na maisha yetu hivyo. Hata shuleni tulikuwa tunapewa chakula, tulikuwa tunakula ngano. Mnakula ngano, saa zingine na dengu ama ngano tu peke yake.
Au ile ngano ilikuwa inakuja msaada ile.
Sasa kuna wale wanafunzi ambao walikuwa wanajuaga hawa ni shida baada ya shida. So wananipatia chakula yao na mimi nakula na nikishiba vizuri, na wakati nashiba vizuri nimekula kama sahani mbili hivi, maanake hiyo ndio nikila nitakuja tena shuleni kesho nije kula shuleni.
Mpaka kesho time kama hiyo.
So saa zingine nilikuwa naweka pia, nabeba nyumbani, napata baba anakula. Anakula hiyo chakula shuleni.
Na wengine hawa siblings
Siblings tulikuwa nao, tulikuwa tunasoma na wao primary moja.
wao watakula nini?
So tunakula shuleni, pia wao wanakula shuleni.
Okay. Oh, pia wao wanafanya mbinu zao.
Wanakula shuleni, yes. Wanakula shuleni, so tukija tunalala zetu, asubuhi tunatoka tunaenda shule. So hayo ndiyo yalikuwa maisha. Lakini baada ya form 4 nikaanza sana kulima mboga shambani kwetu.
Yaani hii ni life yenye umepitia through your high school bado.
Yes, that is through my high school.
Mkiwa nyote kwa hii two rooms house.
Yes, tukiwa hiyo hiyo, yes, tukiwa kwa hiyo two room house.
Unajua jaribu kufikiria mko mnalalaje? Ama unajua
Ilikuwa a self confused house.
self confused.
Yes, self confused kwa sababu tulikuwa tunapika na kuni, so jiko ya moto ilikuwa katikati, alafu hapa ni kitanda ya baba na mama, alafu hapa ni hapo hapo jikoni.
Hapo jikoni.
Alafu hapa sasa ni yetu, alafu kulikuwa na hiyo another room, but it was a very small room yenye tulikuwa tunaitumia kama room ya wageni. Yaani mgeni akija anaketi hapo. Na ilikuwa tu na kiti moja na stool. Hata viti zilikuwa nizo tu za stool sasa. Ilikuwa na stool mbili. So mgeni akija anaketi hapo na kitanda ni ile ukilala hivi inaingia ndani, zile za chuma za kitambo, zile za spring hizo vitanda.
Oh, zile za spring hivi.
So hizo ndo tulikuwa nazo. So ndugu zangu walikuwa wanalala hapo.
Wow.
Lakini sisi tumelelewa hapo maisha yetu yote.
Kabisa.
Yes, hapo ndo tumekulia hapo kwa hiyo nyumba.
Mpaka mkamaliza high school.
Yes, mpaka tukasoma. So hawa dada zangu wengine wawili ambao wakati mimi nilifika form 4 ndo mwingine sana join form 1. So nilijaribu kazi ya nyumba miezi 2 Mombasa. Lakini nikaona kama haitanisaidia. So baada ya form 4, so nikarudi nyumbani.
Baada ya form 4.
Wakati nilifika Voi, wakati nikirudi nyumbani, wakati nilifika Voi nikapata kazi, that was 2016. Nikapata wale watu wanafanyanga kazi wakati wa Mruto walikuwa wanachukua zile yes no ndio upate kazi Municipal Council. Kwa hivyo niliposikia hivyo na walikuwa wanasema mtu awe na kitambulisho, basi nikaenda na kitambulisho yangu na nikachukua, bahati nzuri nikapata yes. Nilipopata yes tukangoja sasa tupange kazi.
Hivyo kibahati nasibu tu.
Hivyo tu kibahati na nimetoka tu Mombasa na sikuwa na bag na ile Marlboro yangu zile, kuna zile Marlboro zile za blue zile.
Za blue na
Ya nimeweka nguo zangu kidogo na of course leso yangu moja. So nilipopata hiyo kazi tukaambiwa kwamba tutareport the following week. So ile nilianza sasa ni kutafuta nyumba, nitaishi wapi. Of course watu hawakutupenda. Unajua ukiwa na shida kila mtu anakuona ukienda kwake ni mzigo. Sasa hiyo kuniona kama mzigo, na mimi pia nilikuwa sipendi kuonekana kama mzigo kwa mtu.
Kama mzigo.
Of course tuko na watu wa ukoo Voi wengi. Lakini nikaona nikienda kukaa kwa ukoo naweza kuwa shida kwa mtu. Kwa hivyo nikaenda kwa mzee mwingine Kariakoo pale chini ya msikiti. Hizo nyumba ziko karibu na makaburi pale. So huyo mzee akaniambia nyumba ni 1500. Lakini nafaa kulipa deposit. Nikamwambia hapa nilipo sina chochote. Lakini sasa naomba uniruhusu nipatie nyumba alafu nitakuja. Nitakulipa pesa zako. Aliponipatia nyumba akaniuliza unaingia lini? Nikamwambia ukinipatia mimi nitaingia leo. So nikaingia na Marlboro yangu. Nikaiweka hapo kwa kona, nikatoka, nikaenda town.
Ile nilinunua tu ni kofuli na sabuni na bucket ya kuoga. Alafu nikaingia kwa maduka maduka pale nikaomba mabox. Nikapata mabox yangu yale nilipewa.
Na box ya kufanya nini Tina?
Mabox sasa ni seti hapo kwa nyumba nilale. Sasa huyo mzee akashindwa nimeingia, lakini hajaona nikiingiza vitanda na ni kama niko ndani.
Na umetulia.
Na sikupata hata pesa ya bulb nilikuwa sina.
Okay.
But the following day ndio rafiki mwingine, kuna msichana tulikuwa tunafanya naye kazi ambaye alikuwa anafanya kwa hoteli ya Homeboys. Alikuwa anaitwa Skola. Yeye ndio akanisaidia. Nikamwambia nisaidie 200. So nikapata nikanunua nini bulb.
Aha. Bulb.
Niliponunua bulb yangu nikaweka. Sasa nikawa at least niko na taa kwa nyumba. So nikawa tu na taa, nikawa na hizo vitu zangu hapo chini, hizo mabox zangu. Asubuhi nikiamka nazikusanya naziweka mahali pamoja, natoka naenda municipal pale. Mimi pale kichinjio cha zamani Voi, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kulima pale. Nilipewa kazi ngumu sana ya kulima mahali pakavu, so ikawa tu nifyeke, nianze kutengeneza kwa sababu nilipatiwa kazi ya kutengeneza miche, yani hizi nursery ya miti.
Okay.
So mpaka nitafute mbegu, nifanye nini.
Wewe peke yako?
Tulikuwa tumepangwa watu watatu, wanawake watatu, wengine walikuwa ni kina mama.
Mhm. Mm.
So tukawa tunatafuta hizo mbegu, ukipata unakuja unatengeneza nursery yako, unatoa maji pale municipal council, unabeba, tunabeba na wheelbarrow, nasukuma na wheelbarrow mpaka hapo kichinjio cha zamani.
Mm. Mm.
So naenda na nyunyuzia maji, nafanya nini. So nikafanya hiyo kazi kwa miezi 6. Wakati nilifanya hiyo kazi kwa miezi 6,
Nyumbani mama anajua sio uko hapo hiyo saa?
yeah, mama anajua. Of course kila weekend nilikuwa naenda nyumbani.
Okay.
Lakini after sasa nimeanza kupata pesa, nikawa natembea nyumbani, maanake Weruka pia si mbali.
Mm. Mm. Mhm.
Na huo wakati ndio nikajua mambo mengi hasa ya mambo ya miche, mambo ya mazingira.
Mm. Mm.
So nikawa na passion sana, nikisikia ni mambo ya mazingira nafurahia sana. Nikisikia ni mambo ya upanzi wa miti naifurahia kwa sababu nimeshajua mpaka nursery, nimejua aina za miti na nimejua vile inafaa kufanyiwa ndio iweze kugrow.
Mm. Mm. Mhm.
So wakati county inatangaza environment day, wanakuja wanachukua miti zetu pale. So wakichukua miti tena tunaanza tena nursery ingine, tunachukua zile miti za ashok na zingine zile kikwata, tulikuwa tunazikusanya hizo mbegu, tunaenda tunatengeneza hiyo nursery hapo.
Mm. Mm. Mhm. Mnatengeza nursery. Mm.
But baadaye tena nakuja nikabadilishwa sekta sasa, nikaanza kufagia town. Unajua kufagia town pale mpaka uamke saa 8 za usiku.
Mm.
Yes, mpaka uamke saa 8. Ndio kwa sababu town inatakana by asubuhi saa 12 kuwe kumeng'ara, kwa sababu tayari by saa 10 ama saa 11 magari tayari yanaanza kuingia kule town.
Mm. Mm.
So pale nimefagia, nimesafisha kule. Yeah, so nimepitia hiyo maisha.
So experience ya kutengeza miche na kufagia, uko unapenda kuwa wapi zaidi?
Of course hiyo ya miche nilikuwa napenda sana. Ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu ya hiyo kubeba maji long distance na unasukuma na wheelbarrow.
Mm.
But nilikuwa nafanya nikienjoy. Yaani nikiwa naona yenyewe napanda miti lakini bado natunza mazingira.
Mm. You know.
So nilikuwa naifanya nikiwa na ule moyo sana. So nilikuwa sina uoga, nilikuwa natembea kabisa napita mahali kuna miti naangalia chini yake, nachukua mbegu, naenda kufanya nursery.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so hiyo ndio life ambayo nimepitia.
Maisha yakienda yakikuwa magumu, mtu huwa anakosa haya ya kufanya mambo fulani. Ile haya inatoka ama nini, ile confidence hiyo inatoka wapi?
Ile confidence huwa inakuja wakati kwamba umejikubali kwamba unajua mimi wakati nikija kupata hiyo kazi, kwanza ilikuwa na mshahara kidogo ya kueleweka.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunalipwa shilingi 12,000, lakini ikiingia kwa nini nasoma kwamba unalipwa 12,000, lakini ukienda kwa account unapata 9,500.
Mm-hmm.
Lakini nimetoka kwa kazi ya nyumba ambayo nilikuwa nalipwa shilingi 2,500. So 2,000, yes, nilikuwa nalipwa 2,500 mimi.
2,000
Hiyo 2016. Of course nimeanza Mombasa, yes.
uko Mombasa 2500 kwa sababu unakula unalala hapo au
2500, that was my pay. Nakula, yes, nakula, nalala hapo. So nikaona yani pesa imeongezeka, so nilikuwa nafurahia.
at least
Ingawaje sasa matumizi pia yanakuwa mingi. Maanake mwezi ukisha inatakikana ulipe nyumba 2,000, dada zangu nao wako shule.
kuna nyumba. Mm-hmm.
So but nilikuwa nafanya pia side hustles. Baadaye nilikuja nikaanza, wakati sasa nimeona contract yangu inaelekea kuisha, nikajipanga sasa nikaanza kupeleka mboga Voi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo Voi sokoni.
Kutoka nyumbani.
Kutoka, yes, kutoka Buruga. Nilikuwa na tuna mboga kwetu shambani. Na pia nanunua kwa majirani, nanunua kwa watu wengine, alafu napeleka sokoni Voi. So hiyo mboga ambayo nilikuwa napeleka sokoni nilikuwa nimepata nafasi, nilipata neema kwa sababu kuna hotels nilikuwa na supply, kuna watu wa vibanda walikuwa wanachukua mboga kwangu.
Mboga.
So nilikuwa at least na make a profit of a minimum of 1000. Yani ikiwa pesa kidogo zaidi ni shilingi 1000.
Per day. Kwa siku.
Kwa siku, yes. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kulima spinach kwa sababu spinach unajua si kama cabbage ukikata imeenda. So spinach ilikuwa nikitunda na niweke tena mbolea inachipua zaidi.
Ah, kweli.
So bado natunda, na ukienda hiyo time ilikuwa ukienda sokoni Voi, kwanza kuna wakati niliingia sokoni alafu nikajipata mimi peke yangu ndio niko na spinach na nimeitunda shambani kwangu.
Na ni gold.
So nikauza kilo moja na 120. Hiyo siku nikapata pesa nyingi. I think I had 3500 shillings.
Wow.
Nikapata pesa ya maana sana kwa sababu ya hiyo spinach. Nilikuwa naketi na mama mwingine alikuwa anaitwa Vedlin, mama mwingine wa Mgambonyi. But wakati nikiwa sokoni pia nilikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu wamama walikuwa wananung'unikia. Kwanza mimi hakuna siku nilirudi na mboga nyumbani.
Ulikuwa na hiyo neema.
Yes, ilikuwa nikiingia sokoni, ile jioni ikifika, hata kama nimechelewa, ile naweza enda nayo nyumbani ni gunia zangu. Nilikuwa naenda tu siku za soko, nilikuwa naenda Tuesdays na Fridays. Nilikuwa nauzia soko ya chini.
Voi.
So nikiketi pale mboga zangu zinaisha, nangojea tena siku ingine ya soko, naenda tena nauza mboga zangu zinaisha. So hayo ndio wamama wakawa wananung'unikia, wanasema, "Sasa huyu msichana mdogo, yani mwana mtingini kuche tukanagana na baka kwa vidigiri ya sijui, yani kuna lugha zingine chafu zenye siwezi kutumia.
Wamama wakaanza na vakiku.
Walikuwa wanatumia hizo lugha, but nilikuwa naona kama kuna kawivu fulani kalikuwa kanachemka, but kwa roho yangu nilikuwa nasema lakini hawa watu hawajui kwa nini nimeingia sokoni, kwa sababu hiyo time nilikuwa na dadangu mdogo, yule amenifuatia ameingia form 1, yes.
Wivu. Mwenye aliingia high school ukitoka.
Then na huyu mwingine alikuwa class 8, walikuwa wamefuatana kwa karibu sana. So ilikuwa ni mzigo na ilikuwa ni jukumu langu, na ile ambayo nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu, nilikuwa nasema Mungu nisaidie hawa dada zangu wasipitie ile hali ambayo nilipitia. Na nashukuru kwa sababu hawajaifanya kazi ya nyumba yenye mimi nilifanya. Ingawaje Mwingine ni mwanabiashara ambaye anafanya sokoni Voi pia.
Na vibarua.
But ile nafurahia hajapitia ile mimi nilipitia, hajafanya kazi ya nyumba ambayo mimi nafurahi kwa sababu
Kazi ya nyumba hukuipenda?
Sikuipenda kwa sababu kazi ya nyumba ni kazi ya utumwa mara nyingi.
Kweli?
Sababu yes, hautaheshimiwa, mtu anakulipa pesa kidogo.
Tina, unajua mimi niko na mtu nimeandika kwa nyumba. Sasa sijui sasa ni mtumwa yule kweli?
Yes, hata kama kuna mtu umeandika kwa nyumba, but Yani inategemea pia vile na wewe vile unamchukua. Kwa sababu mimi nimekupatia mfano, nimekwambia mimi nilikuwa nalipwa 2500. Lakini niko na madada ambao nafaa kuwalipia karo. Mama nyumbani ananiangalia mimi ndio nipate chakula. Mimi ndio tegemeo lake. So nikaangalia nikaona hapana. Hii kazi ya nyumba kusema kweli haitanisaidia kimaisha. Kwa sababu unalipwa pesa kidogo na zile kazi So nilipoingia sokoni nikaona kama niko mahali pa sawa, naweza
ni nyingi kuanzia asubuhi. You are free to do.
Niko mahali pa sawa. Yeah, so nimekaa sokoni mwaka mzima.
Wow. Pale Voi.
Pale Voi. Ndio.
Bado unaishi kwa ile nyumba yule mzee 1500?
Yes, yeah, nilikuwa naishi hapo ingawaje mara nyingi nilikuwa narudi nyumbani sasa, but nikaiacha ndio nikichelewa Voi naweza nikarudi. Then sasa dadangu alipokuja sasa kawa naishi na mimi, but sasa baadaye nilikuja nunua kitanda
yangu na mattress
na gas ilikuwa pia. So kidogo kanyumba kangu kale nilikuwa natandika mabox kakakuwa kidogo mahali pa sawa. So ilikuwa tu hivyo.
Wow.
Yeah, so after kuuzauza hizo mboga katika kanisa la Kianglikana.
Kwa kama 2017 sasa. Maana ama 2018.
Yes, from hiyo 2016, mimi 2016 niliingia sokoni February.
2016.
Yes.
Na of course nimaliza form 4, nimekwambia 2015. Nilimaliza mtihani November. So immediately nilipomaliza mimi December nikawa nimeenda Mombasa. So nikafanya hiyo kazi kwa mwezi 2. Miezi karibu miezi 3. So hiyo February hapo mwisho mwisho wakati nilikuja ndio nikapata hiyo kazi Voi. So nilipokuja na nikaanza kujanjarika na hiyo.
Hayo ndio yalikuwa maisha yangu.
Wow.
Yeah, lakini wakati nikiwa na hizo changamoto nyingi za maisha, Nashiriki kanisa la Kianglikana ACK Mdundoni, ambayo walinipatia nafasi ya kuhudumu kama mwenyekiti wa GFS, Girls Friendly Society. Nilipewa hiyo nafasi 2012. 2012 nilikuwa form 1. I think nilianza earlier. I think 2010 hapo. Sababu nikiwa class 8 ndo walinichagua kama mwenyekiti wa Girls Friendly Society. So nilipohudumu nikafika form 2. Form 2 sasa hiyo ni 2013. Ndio nikachaguliwa kama mwenyekiti wa vijana hilo kanisa la SK Mdundonyi Parish. Then deanery tena wakanichagua kama mwenyekiti. Tukaenda tena archdeaconry level tena wakanichagua kama mwenyekiti wa vijana. So nikahudumu kwa KAYO, naita Kenya Anglican Youth Organization.
Okay.
Nikawa kama mwenyekiti. So ukiwa kwa archdeaconry of course unaketi katika kamati ya waskofu ama ya diocese.
Kwa hivyo diocese ina represent ukubwa gani?
Diocese ni kanisa zote za Anglikana ambazo ziko Taita Taveta County.
Taita Taveta.
Yes.
Okay.
Kanisa zote ambazo ziko Taita Taveta.
Na uko umeanzia pale Mdundonyi ama SK yako ilianzia?
Yeah, nilianzia SK Mdundonyi Parish. Ndio nilianza nikachaguliwa kama mwenyekiti. Alafu nikakuja Mdundonyi Deanery. So tukiita deanery pale kwetu ilikuwa inaunganisha makanisa mawili manne. Kulikuwa na ACK Morocco, ACK Mwanda, ACK Mnamu na ACK Mwanda.
Mdundonyi, okay.
Yes, hizo ni Anglican churches nne.
Okay.
Yeah, so ndio ikaifanya ikawa kama deanery.
Deanery.
Then ikawa sasa archdeaconry ambayo ilikuwa inaunganisha makanisa 13 sasa ya Anglican Werugha.
Werugha tu.
Yes, bado Werugha. But sasa unajua archdeaconry za Anglican haziendi ati tuseme kwa ward. Unapata inaitwa Werugha Archdeaconry but Mgambonyi iko kwa Werugha.
Kwa Werugha.
Kishushe Parish iko Werugha Archdeaconry. Nyache Parish iko Werugha Archdeaconry. Mnamu iko Mwatate but unapata iko Werugha Archdeaconry.
Werugha.
Mnamu iko Mwanda but iko Werugha Archdeaconry. So ya churches iko tofauti sana na mambo ya ward.
Oh, okay.
Yeah, so yetu huwa ni makanisa tu yameunganishwa.
Okay.
So katika huo uongozi pia nikakuja nikawekwa kwa kamati ya finance ya KAYO bado ya vijana. Tulikuwa na changamoto kwamba kuna vijana walikuwa hawalipi mradi fulani ambazo tulikuwa tunafanya kama vijana. So nilipowekwa kwa hiyo kamati tukawa tuwatembelee na tuwatie moyo tu, tuwaambie kwamba wanaweza kulipa hizo madeni, na ikafanyika hivyo. Kwa hivyo hiyo kukua katika uongozi pia ikaanza kuniunganisha sasa kidogo na wanasiasa, sababu ilikuwa vijana wengine wanaambia wanasiasa, ukitaka kuja kwa mkutano ya kisiasa ama kuja kwa ibada yetu, tulikuwa tunafanya ibada za Archdeaconry.
Kwa watu, viongozi wetu
Ibada ya Archdeaconry, Werugha Archdeaconry ilikuwa inaleta vijana not less than 500 youths. Yeah, so unapata tukienda kwa kanisa fulani tunaenda tunajaa mpaka inakosa nafasi. Hata iwe kanisa kubwa, mfano kanisa yetu kubwa Werugha Archdeaconry ni ile kanisa ya Malela.
Malela.
But tulikuwa tunajaza Yes, tulikuwa tunaijaza mpaka wengine wanakaa nje, kwa sababu tukienda pia Wakristo wako hapo.
Ile inajaa?
So hapo ndio nikaanza wanasiasa wakaanza kunitafuta, na nilikuwa siku kwa siasa, akili yangu pia haiko sana kwa mambo ya siasa. Huo wakati ndio sasa bado niko sokoni Voi hiyo 2017. So siku nyingine mbunge wa Wundanyi ambaye ni mbunge sasa, Mheshimiwa Mwashako, akanipigia simu akaniambia, mimi naitwa Mwashako. Sijui nilikuwa nataka kiti gani, nilikuwa nataka nije nizungumze na vijana. Nikamwambia sasa mimi mambo ya kanisani kuanza tena kuleta mwanasiasa. Lakini akaniomba tuonane. Sasa kuonana siku nyingine wakati aliniita, hata nilikuwa nimetoka sokoni hiyo siku kulikuwa na mvua nyingi. So tukakutana Wundanyi. Na ilikuwa ni mwezi wa 3 2017.
2017.
So wakati tulionana tukazungumza, akanieleza mambo yake, akanieleza ajenda yake. Lakini ile ilinibamba zaidi ni wakati alisema kwamba mimi kwa ile familia haijai kusomesha mtoto, mimi nitasomesha. So nikamwambia unajua ungekuwa mbunge wakati mimi nikienda high school ninge qualify kwa hiyo scholarship. So hiyo agenda moja kati ya zile nyingi aliniambia mimi, hiyo ndio ilinibamba.
Iliku attract zaidi.
Yeah, nikaamua nimsupport. Na of course nikamletea vijana pamoja. Na akakuja ibada, nakumbuka ilikuwa Nyache Parish. Akakuja kwa ibada, tulipomaliza ibada baadaye akawa anazungumzia vijana, akawatia moyo na baadaye akawaeleza azma yake. So vijana wengi wakaamua kumsupport.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza nataka kuwania ubunge.
Yeah, That was 2017.
2017, sio?
So bado mimi pia nilikuwa naenda sokoni. So Wakati mwingine akaja akaniambia, "Hey, Tina, nataka unisaidie hii siasa." Nikamwambia, "Unataka nikusaidie vipi? Maanake mimi nilikuitia vijana."
Vipi?
Akaniambia, "Nataka tukipanga mikutano tu tunaenda mahali fulani." So ikabidi nikamueleza, nikamwambia mimi napeleka mboga sokoni. Akaniambia, "Unapeleka kila siku?" Nikamwambia hapana. Nikamwambia napelekaga Tuesday na Friday. So akaniambia basi zile siku zenye huendi, naomba unisupport. Nikiwa naenda mkutano tunaenda. Nikamwambia ni sawa. So nikajitolea sana kwa siasa yake, kwa kampeni yake 2017. Na nilikuwa MC kwa mikutano zake zote 2017. Zile mikutano zote ambazo alifanya Wundanyi sub county. Na nilikuwa na kando na kuwa MC, mimi ndio nilikuwa natangaza kwa gari. Nilikuwa nashikilia microphone, naenda nikitangazia watu, nawaambia kuna mkutano Mwashako saa fulani, sijui nini. Ile siku yenye pengine hayuko ground na gari iko na mafuta, basi tunatoka tunaenda tukitangaza, na agenda zake ilifikia mahali mpaka zikaingia kwa akili yangu.
Kwa kichwa una flow tu.
Yes, mpaka nawaambia zile agenda zake nawatajia, nawaambia elimu, agenda ya vijana, agenda ya mambo ya kilimo, agenda ya vijana wajifundishe ujuzi na uwakilishi thabiti bungeni.
Weke mao.
Alikuwa na agenda 5 mpaka sasa, kumbe sijazisahau. So nilifanya hiyo campaign kwa kujitolea sana. Na sikufanya nikitarajia kwamba pengine angeniajiri, angenipa kazi kwa ofisi yake. Lakini ikafikia mahali wakati kura zimepigwa mwezi wa 8, akatangazwa kama mshindi. Wakati alitangazwa kwamba ameshinda, mimi bado nikaendelea, nikarudi zangu sokoni kwa sababu sikuwa na yale matarajio kwamba angenipa kazi.
Ukarudi zako soko.
Lakini baada ya muda kidogo, wakati anangoja kuja kuapishwa, akaniuliza sasa, akanipigia simu, akaniuliza, "Tina, unataka nikusaidie vipi?" Nikamwambia mimi ile unaweza kunisaidia, nataka unisomeshee dada mmoja peke yake. Nikamwambia ukinishikia mmoja utakuwa umenisaidia. So akaniambia ni sawa, tutaona. So siku ingine nikawa nimeenda sokoni, akanipigia akaniambia nataka ukuje ofisini. Nikamuuliza ofisi iko wapi?
Ofisi gani? Ya mbunge ashaapishwa.
Hiyo time kwa sijui office. Ananiambia ukuje yeye baada ya kuapishwa sasa. Akaniambia nataka ukuje ofisini. Nimuuliza iko wapi? Akanieleza sijui ukuje posta. Haikuwa sasa mahali iko pale Huduma Center ndani. Ilikuwa pale posta. Ambapo kuna Baby Nest hapo siku hizi.
Oh yeah, yeah.
Ya sasa hapo ndo ofisi ilikuwa. Nikashindwa kwani ananitia. So nilipotoka sokoni kulikuwa kunanyesha nyesha, so nilikuwa na gumboot zangu mimi na kilemba changu kwa kichwa, so nimetoka sokoni. Kuingia hivi naona mapadri, naona kina nani, so watu wengine wale wameingia pale, nikasikia sasa ilikuwa ni kama ni ibada ya kufungua ofisi, but bado sijaelewa mbona nimealikwa na sikuambiwa kwamba ni sherehe mzuri. Nikavaa kitenge yangu kidogo, nikaweka makaa pasi kidogo, nikanyorosha nguo zangu, nimeingia tu na gumboot zangu nashindwa, maana nilifikiria labda naenda kumuona yeye.
Umekuja na gumboot zako. Oh, tu personally.
But baadaye wakati maombi yanaendelea, wakati anaambiwa sasa ataje mahitaji, akasema anakumbuka Reverend Mwashako ambaye siku hizi ni mchungaji pale Kungu. Reverend Mwashako akamwambia aseme mahitaji. So akasema nataka muniombee kwa sababu hao ndio wafanyikazi wangu ambao nitafanya nao kazi. Yaani nikashindwa mimi, anasema hata mimi ni mfanyikazi ama anamaanisha wale wengine, maana wale tulikuwa tunafanya nao tayari wengine walikuwa ni walimu.
Kazi gani?
Mwingine ambaye alikuwa manager wetu yule Ken Mwashako alikuwa ni officer wa agriculture, very senior officer. So kulikuwa na watu yani, lakini sasa mimi nashindwa ndio nimepata kazi ama namna gani. So baada ya maombi nikamuuliza kwani ulikuwa unamaanisha nini? Akaniambia mimi nataka unisaidie hii kazi.
Bado. Tena.
But hakunieleza sana kwamba ni kazi gani. Lakini alinisaidia kwamba aliniambia kwamba hii nafasi nahitaji watu wa kunisaidia. Na vile ulijitolea kwenye kampeni yangu, najua utanisaidia hii kazi.
Kampeni.
So ikawa kwamba pengine anahitajika mahali na hayuko, anaweza kunituma kwa mikutano, anaweza kanituma, pengine ni makanisani kwa mchango hajaweza kufika ananituma, ama amekuja kwa area yangu, nilikuwa nawakilisha Viruga sana. Akija niko hapo ama nitangulie pia niwe nampatia feedback, labda kuna event tuko nayo kwa maandalizi pia nikawa niko hapo. Lakini baadaye wakati ofisi ilipangika vizuri ndio wakaanza mipango tofauti tofauti, ndio sasa kazi zikawa zimepangika.
Ndo ukaelewa sasa unafanya kazi gani sasa.
Nikaelewa Kazi gani. So hiyo kazi pia nilifanya, but kidogo ikaenda ikakuwa ngumu kwa sababu nilizoea sokoni kila siku niko na pesa kwa mkono, unajua.
Ehe. Hapa lakini si ndo kwenyewe kwenye hela hapa.
Hapa ndo kwenyewe, lakini mpaka ningoje mwezi uishe. Sasa nitangoja mpaka mwezi uishe na natumia fare, natoka Werugha nakuja Wundanyi. So nilikaa, lakini baadaye nikakuja zoea. Nikakuja zoea, but nikawa najuta, nikawa naona kama labda niliachilia hii biashara.
Nimetoka soko mapema.
Nimetoka soko mapema, nimetoka sokoni mapema.
Au sokoni.
Yeah, nikisema soko inaleta vitu zingine. So nikawa namsaidia sana. Nikawa tuseme kama mtu wake wa mkono. Mambo mengi.
PA. Unaweza kuwa ulikuwa PA ama?
Hapana, PA wake ni mwingine, ingawaje watu wengi walikuwa wananiita PA. Watu wengi walikuwa wanaona kama mimi ndio PA kwa sababu kwa events zake nyingi nilikuwa naonekana.
Mwakilishi.
Yeah, tukiwa na event bado nakuwa MC. So hiyo ikanifanya nikakutana na watu wengi. But ile ilinileta karibu sana. Kwa kazi yake ilinisongesha sana karibu na wananchi. Na ikafanya pia nikajua kwamba wananchi wana matatizo mengi.
Changamoto.
Lakini utajua matatizo yao wakati umeanza kuwatembelea. Kwa sababu tulikuwa na programs ambazo lazima utembee. Wakati alikuwa anapeana nafasi ama scholarships za watoto wa Smartkiva. Hakuna mtoto ambaye alikuwa anapewa hiyo scholarship kama hatujamtembelea nyumbani.
Mkamuona hali yake.
Na tukaona kwao, tukaconfirm kwamba ni kweli huyu mwanafunzi anastahili.
ako na Mahitaji.
Unajua watu wengi ambao wanafanya mentorship karibu ya mashirika yote wanastick sana na Secondary school na colleges na universities.
High school.
But hawa watoto wa primary ambapo ndio msingi, unapata wao wameachwa nje. So tulipoanzisha hiyo program ya Boresha Matokeo, tulikuwa tunaita wazazi na wanafunzi wanakuja na pia walimu. So tunawasikiza kando kando, tunasikiza wazazi na tunasikiza wanafunzi na pia walimu tunawasikiza. But ile nilikuwa nafanya wakati nimekutana na wanafunzi, nilikuwa nakutana na wanafunzi wa darasa la 5, 6, 7 na darasa la 8. So nikiingia pale wakati naenda kuzungumza nao, sikutaka siku moja mwalimu awe hapo. So nilikuwa nazungumza tu na watoto peke yake. So nawaambia kwa sababu kuna watoto wawe haezi ongea aseme kwamba mimi, ama hata wenzake hataki wenzake wamsikie.
Kwa sababu ya mwalimu fulani.
So ile niliweza kufanya, nilikuwa naenda na karatasi zangu nakata kidogo kidogo, nawaambia aandike ni sababu gani ambayo imefanya akakosa kufanya vizuri ama inakosa. So unapata mwingine anasema hawana mafuta ya taa, unapata mwingine anasema sijui uncle yake analalaga na yeye. Unapata yes, such cases.
Wanaandika kabisa.
Yes, watoto wanaandika, but sasa ukianza kufuatilia ni nani, kwa sababu kuna cases zingine unajaribu kufuatilia but unapata mtoto anaogopa ama ni family wanamficha mtoto kama huyo. But zingine nilijaribu kufuatilia na machief, but unapata ingine haiko successful. Na vile nilikuwa nafanya kazi kwa political office, saa zingine inakuwa ni kama unataka kucreate enmity. Na mara nyingi hizo dhuluma zinatokea baina ya familia.
Watu wa nyumbani.
Unapata mjombake amemfanyia, mwingine amefanyiwa na ndugu yake. So ile Wundanyi sub county zile cases nilipata ni watoto 21 ambao wanaishi katika hali ya kudhulumiwa Kudhulumiwa nyumbani, lakini
Wenye wamekuwa nyumbani. Sexual abuse.
Yeah, sexual abuse, but hakuna mtu ambaye anaweza akawatetea.
Wow.
Na of course ya sodomy nilipata mbili. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja wa shule ya Werugha Primary na mwingine alikuwa ni shule gani? Kuna mwingine nafikiri alikuwa ni Kishushe Primary kama sijakosea. Walikuwa watoto wawili. So saa zingine unajaribu kufuatilia, but unapata hawataki kujieleza, hawataki kujitokeza. Na ile ambayo inafanya hawezi kujitokeza ni kwamba pia mimi nilikuwa sina maeneo salama, kwa sababu ningekuwa na nguvu zaidi ningewatoa pale ndio at least case
Safe house ama some safe space.
Wakuwe in a very safe place ambapo hata akisema hana mtu baadaye. Maanake
Akija akisema jioni bado atarudi nyumbani.
akisema alafu arudi pale pale kwa hiyo nyumba, alafu kwa kunde ya ufuyo ufungo kwa kunde ndio ufungo nde kufa kwa kunde ndio ufungo dijaki kunyame chukusekera malago ndio makuchafungwa buyo makuchafungwa muruna ndio ambazo zilihusu sana kuletea mwananchi maendeleo kwa karibu, kumhamasisha ni nini inahitajika. Yeah, so hizo ni baadhi ya maeneo ambayo nimeweza kuunganika zaidi.
Wow.
Yes.
When you're going into hizi families na kutembea huku kote, ni zote kuna mahali umesema kuna mahali unaenda unakuta changamoto.
Kuna mahali ulishaenda ukafika ukapiga darubini na ukafikiria wewe your life wakati pale mlilelewa na pale mlikuwa mnakuwa, ukasema maybe hata sisi we were better off?
Yes, of course, not even one family, several families. But if I can mention, kuna wakati nimetembea kwa familia, wakati nimeanza kazi hiyo 2017. Huyu 2017 mwezi wa 11 ndio nilikuwa nimeanza kazi kwa ofisi ya Mwashako. So nikatembea nikapata jamaa mwingine alikuwa anaitwa Rajab Msinga. Alipataga ajali wakati mwingine, aligongwa na ile Land Rover ya CDF ya Mwadeo. So wakati nilipata hiyo story na nikaangalia nikaona huyu jamaa kuna vile anahitaji msaada na sisi anatuhitaji. So ile niliweza kufanya, nilimwambia si tu organize tufanye mchango. Akasema sasa mimi nataka kuwekewa artificial leg. Nikamwambia tutasaidiana hii maneno. So baadaye nilikuwa kwa forum nyingine inaitwa Veruka Champions. Wakati niliwaandikia kwa page nikamwambia huyu jamaa anahitaji msaada wetu, na Mungu akanipatia neema. Nikawa naweza ongelesha governor. That time governor alikuwa ni Samboja. So yani ako tu chini, mikono inafanya nini, but ako na mguu mmoja. So nikaanza kutafutana na viongozi, nikampigia senator, nikatafuta mbunge, nikatafuta MCA, nikapost kwa Veruka Champions. So ile mguu alikuwa anahitaji 25,000. So tukakubaliana kwamba afadhali tuongeze kidogo ndio angalau apate pesa ya kuweza kuanzisha biashara ama nini. So tukaweka target ya shilingi 100,000. Sasa mimi nilipopata hawa viongozi wakanisaidia, wakatuma pesa zao. Baadaye nikapost kwa forum nyingine inaitwa Veruka Champions. Veruka Champions waka raise pesa. So wakati mimi ningeenda kwa hiyo fundraising plus hizo za hao viongozi, I had 55,000 cash. So tukaenda tukafanya huo mchango. Of course na kanisa lao pia lilikuwa limesupport. So akaweza kusaidika. Wengine unaenda kupanda miti, unapata mwingine hajaenda shule. Pengine hana karo. So hiyo hoja naifikisha kwa ofisi na tunamsaidia. Anaweza kwenda shule. Wengine unapata ni ugonjwa pengine umewalemea, bado naweza saidia bado kutafuta viongozi. Kutafuta viongozi, na sidhani kama kuna kiongozi alikuwa ananinyamazia. Licha kwamba kuna tofauti zetu za kisiasa na saa zingine uko mrengo tofauti, but kuna ile neema ambayo Mungu alinipatia. Ilikuwa kwamba nikimtafuta Mheshimiwa Samboja nimwambie tunaomba support, kuna ABCD, kwa wakisikia ni swala la mwananchi, si mimi kama Tina, lakini ni swala ambalo linahusu mwananchi. Walikuwa wanajitokeza na tunaweka siasa kando na wanaweza kusaidika. Na nafikiri mimi ndio nilikuwa msumbufu zaidi kwa ofisi ya mbunge, kwa sababu kila mara nilikuwa nataka mwananchi akiomba kusaidika, basi yangu nataka isaidike. So
mbunge huyu mwenye ulikuwa unamfanyia kazi.
Nilikuwa namfanyia kazi Mheshimiwa Mwashako. So nasukuma mpaka nahakikisha kwamba limefanyika, kwa sababu ile umaskini ambayo nimelelewa, najua kukosa ni nini. Najua shida ni nini, najua kulala njaa ni nini, najua kukosa karo ukae nyumbani ni nini. So hayo mambo yote yalikuwa yananisukuma sana, nikawa na moyo wa huruma sana. So Mungu alinisaidia na nikaweza kuwasaidia wale wengine. So of course mimi pia ni mwanadamu na udhaifu wangu. Saa zingine si yote zaidi, ama unaweza fanya lakini ukose kufanya vile mwananchi anataka. Yaani ukose kumridhisha yeye, anaweza kosa kuridhika, lakini kwa moyo wangu najua nilijaribu. Hata Mungu najua kuna vile ameniandalia kwa sababu ya ule wema tu ambao niliweza kufanya. Ikiwa ni jambo labda linahusu MCA, naweza kupigia nimuulize. Saa zingine unapata ni kiongozi fulani pengine alienda kaweka ahadi kwa familia fulani na akakosa kutekeleza.
Bado.
Na asaidia kumkumbusha, na unapata wengi wanafanya. Ni wachache sana ambao unaweza nilikuwa na tafuta alafu nikose kwa simu kabisa. So wengi walikuwa na respond, wengi wanasaidia, wananisaidia ili nisaidie. Sababu kama kuna mchango mahali ama tu kuna tatizo mahali, na niwapigie simu na wanitumie, waniamini, wanitumie pesa zao. Na mimi nikifika pia nitangaze kwamba senator ametuma hiki, ametuma hiki, governor ametuma hiki, MCA ametuma hiki, na wale marafiki wengine wale wahisani. Yeah, so nafikiri huo uwazi pia ulikuwa unanisaidia zaidi.
Wow.
Naam.
Kwa hii hali yote yenye umepitia and changamoto za umaskini na nini, it will be normal for you, mtoto wa kike kama huyu, kujipata ameingia katika ndoa mapema. Nini we uko na utofauti gani na nini ilikuwa imekushikilia na inafikaje fikaje sasa mpaka uje kuamua sasa kuingia katika mambo ya ndoa sasa?
Nafikiri ile imenisaidia pia ni kwa sababu nilikuwa na imani ya Kikristo na pia uongozi wangu wa kanisani ulinipatia mipaka. Yaani kuna mambo ambayo unajua kuna nafasi ambazo unapatiwa ambayo inakufanya kuna vitu huwezi kufanya kama kiongozi, kama hiyo kuwa mwenyekiti wa vijana.
Kama hiyo kwa chairman, chairperson.
Lakini kuna wakati, na nishawahi sema hii hadithi kwamba kuna kina mama wa kanisani tu, lile kanisa letu la Anglican, walinifuata wakaniambia kwamba kuna mzee fulani pale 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 Werugha tu alikuwa amempoteza mke wake.
Mke wake.
So wao wakawa wananisukuma, wananifanyia mpango tu immediately after form 4, wakawa wananifanyia mpango kwamba niolewe na huyo mzee.
Alikuwa na uwezo kidogo kihela.
Kiasi, na nilikuwa pia ni Mkristo, but sasa wao wananiambia mkubali huyu mzee, utaanzia wapi maisha sasa hivi? Kwa sababu wao wanajua tu mtu akilelewa katika hali ya umaskini, ile anangoja tu nikubale, alafu pengine aingie katika ndoa.
Apate mtu aolewe.
So nikiwa na ule ujasiri sana, nikakataa, nikasema kwamba mimi siko tayari kuolewa. Lakini wakaniambia, "Ai, sasa uko tayari kuolewa vipi na hata mayo ni cholo ni old," which is true, yes. My dad was very old. So wao kidogo walikuwa wanasema ukweli kwamba mayolo volo ni horse, but mimi ilikuwa inanihit tangu zamani. But nikiwa darasa la sita nilijiongelesha, nikasema mimi I will not get married kama sijaweka mamangu vizuri. Nikajua kwamba yuko na mahali anaweza kulala vizuri, anaweza kula vizuri, kila kitu ikuwe iko sawa, aishi tu nyumba nzuri. Hayo ndio ilikuwa maono yangu zaidi, kando na yale mengine. So hiyo niliomba nikasema kabla sija Mungu hata kuolewa yenyewe pia nikajinenea, nikasema sitaolewa kabla huyu mama hajapata mahali pa kuishi.
Kwanza mambo yangu.
Kwa hivyo hiyo ilinizuia kufanya hivyo, na nikajizuia sana, nikaulinda sana ujana wangu, na nikaendelea tu na hiyo imani nikijua kwamba wengine unajua wanafikiria kwanza ukilelewa sana kijijini watu wataona kwamba labda umechukua muda kuolewa, but sikukaa sana kwa sababu mimi kama nimemaliza form 4 2015 na nikafanya harusi yangu 2023, hiyo inaonyesha kwamba yes, ni miaka 8, sio mingi, but kwa sababu nimeishi pale pale nyumbani na nikapata kazi, nikawa bado nahudumia watu wa pale nyumbani, so wengine wanaona kama miaka yako imesonga sana.
Miaka 8 hiyo, Tina.
So wengine wale ambao nimesoma nao, wengine hata mpaka sasa bado hawajaolewa, lakini mimi nilikuwa naonekana, "Ai, huyu msichana ni kama amekaa sana." So unapata unafanyiwa mpango, mwingine anakuja anakuchora, anakuambia, "Si uzae mtoto wako."
Umekaa sana.
Lakini unashindwa unaenda kutafuta mwanaume gani umwambie nekunda tu mbeu peke yake nive mwana na dimiri history.
Kaa na mwana wako. Nikunda mwana tu.
So mimi kama mimi binafsi nilikuwa na sababu zangu ambazo nilikuwa na yani tulikuwa na makubaliano na Mwenyezi Mungu kwamba nataka nikamilishe haya ndio niweze kufanya haya mengine. Kwa hivyo baada ya kufanya yale ambayo mimi nilitarajia,
Na huu wakati wote kuna watu wanajitokeza kando na huyo mzee, kuna watu wanajitokeza tu wanakwambia, "Tina, vipi?"
yeah, of course, yeah, huwezi kosa watu wa kupiga mistari.
Maongezi hapa na pale lazima.
Hauwezi kosa watu wa kujaribu kukuweka box.
Kukutoa soko.
Yeah, lakini nafikiri nilikuwa very honest.
And straightforward.
Yeah, nilikuwa naambia mtu kwamba tafadhali mimi kama unaweza kusubiri, subiri, lakini kama hautaweza tafadhali kuwa huru kupiga hatua, utafute mwingine, na maanake mimi kwa sasa sioni kama niko tayari.
Naomba ujiheshimu.
So wengine wanaona kama nimechelewa, lakini kwangu naona hapana, lazima nifanye ABCD ndio niweze kuyafikia haya, ndio niweze kufanya haya mengine.
Bado.
So ikafanyika hivyo. Na nafurahi kwamba Mungu hajawahi kuniangusha.
No.
Ile kumwamini nimemwamini na huduma yangu katika kanisa na najua sijamwangusha na yeye pia hajaniangusha. Sababu hilo kanisa la Ngudoi nisisahau kutaja pia nilichaguliwa kama development chairperson, mwenyekiti wa miradi. I was the youngest in the diocese. Kwa sababu nilichaguliwa nikiwa na miaka 24. Miaka 23 ndio nilichaguliwa. So nikafanya kwa miaka 2.5 ndio nikaweza kuolewa.
So kuwa kama development chair, nafikiri wakati wangu, wakati nilichaguliwa kama mwenyekiti, ilikuwa mara ya kwanza kabisa. Wakati unajua of course kuna wazee ambao huwa hawaamini uongozi wa vijana. So kwa sababu nilikuwa naonekana mtoto mdogo sana kwa background, unasikiza hizo rumors, but ile mimi huwa sifanyi ni ile kwenda kuuliza mtu nimesikia umesema ABCD. Ile najua tu ni kupiga magoti na kumwambia Mwenyezi Mungu, haya nataka Uyashughulikie wewe mwenyewe.
Uyashughulikie.
Na kwa sababu Mungu aliona ni vema na aliruhusu kwamba nichaguliwe kwa hiyo nafasi. Nilikuwa na imani kwamba ataniwezesha. Kwa sababu yule ambaye aliondoka ndo nikachukua nafasi yake, alikuwa ni mtu mkubwa, mtu na nafasi yake. Sasa ikaja mimi wanasema huyu ni mtoto mdogo sijui nini, but wakati tulifanya mchango wa kwanza, I think I had put a record ambayo sijui kama kuna mtu ameifanya, kwa sababu for the first time Mdundonyi Parish we raised 970,000. Almost a million. Mimi nikiwa mwenyekiti wa miradi. Na tangu nifanye hivyo, ambapo naomba Mwenyezi Mungu pia siku nyingine waweze kufikia hiyo, but hiyo mpaka kanisa ya Mdundonyi ikafanya renovation, tukatengeneza vicarage, tukavanish kabisa, na kanisa inakaa nzuri bado. Hata nikipita pale huwa namwambia Mwenyezi Mungu asante kwa maana uliniwezesha nikaweza kufanya haya. So katika kanisa la Kianglikana imenisaidia kukuza ujasiri na pia kujiamini sana katika uongozi. So wao baada ya kuniamini niliweza kufanya miradi kadhaa pale kwa kupitia kanisa.
Hebu tuongelee miradi kidogo before tukuje kwa politics sasa. Kuna hapo kanisani nimekuwa always interested about vile umesema in your church hapo ingeweza ku raise around 1 million, over 900,000. Na nikiangalia haya makanisa especially Anglican, and you might correct me ama nini, but in your observation huwa nataka sana niulize, ni makanisa ambayo yako mahali watu wengi si watu wana uwezo sana, ni maskini, hawajiwezi, lakini ikifika ni hapa mi wanaona watu wanaweza mobilize pesa ikatoka na ikatoka pesa nzuri. So kuna hiyo aspect ya hii miradi ambayo inafanyika kanisani, ni miradi au watu wanafaidi vipi, kando na ile kwamba wanajivunia kwamba tumejenga kanisa ama nini, huwa kuna miradi gani pale kanisani ama huwa kuna hizo programs gani ambazo bado zinagusa huyu muumini moja kwa moja? Kwa mfano kama wakati ukiwa hapo, ilikuwa ni vitu gani ambavyo vinafanyika ili kufikia huyu mtu ambaye ako pale chini?
Okay, unajua wakati tunaenda kanisani si kwamba ni unalipa ushuru ati kurudishie siku ingine kufanyia miradi. Na ni kama kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ambapo unahitaji tu Mungu mwenyewe akulipe. Sio mwananchi. Na kweli kutoa ni moyo. So wakati Mkristo anatoa pengine miradi ifanyike kanisani, yeye anatoa kwa moyo akijua kwamba yeye pia ni vizuri akae mahali pazuri, akae kanisa imewekwa tiles na mahali nyumba ya Mungu iwe nzuri zaidi, iwe ya kupendeza.
Kuabudu.
Na kutoa ni moyo. Tuko na watu wengi ambao ni Wakristo ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia, wamebarikiwa, lakini ni ngumu mpate Mkristo kama huyu akitoa chagizo yake kanisani. Lakini wale ambao wanaamua kutoa, anatoa kwa moyo akijua kwamba Mungu atamlipa. Sababu hata Biblia pia inasema kwamba wakati unatoa kanisani ama wakati pengine unasaidia mtu mwingine, basi umemkopesha Mwenyezi Mungu. So sisi tunaamini kama Wakristo, imani yetu ni kwamba wakati ninatoa kanisani, basi nimemkopesha Mwenyezi Mungu. Sifanyi ili mchungaji anione, sitoi ili Wakristo wengine wanione, lakini ninatoa ili Mwenyezi Mungu aweze kupokea sadaka yangu ama matoleo yangu. Yeah. Yes. Yeah. So, but kuna mambo mengi of course kanisa pia zinafanya. Ndio maana unapata kwa mashule, unapata kanisa ni sponsor, sponsor. Kama sisi tulikuwa sponsor wa shule ya Ngulu Primary, Mdundonyi Primary, na Mdundonyi Primary na Secondary. So ukipata tunaitwa sponsor. Saa zingine hata ni wanafunzi wengine maybe wamefanya vizuri, tunachangia katika zawadi. Na unapata wengine pengine mtoto amelemewa kwenda shule. Unapata wachungaji wanasikizwa sana. So wakati mchungaji anapiga simu akisema tunaomba tusaidie mwanafunzi fulani, basi anasaidika kwa urahisi sana kupitia mchungaji. But kanisa zenyewe pia, mimi ni Mwanglikana na pia mahali nimeolewa pia ni kanisa la Kianglikana. So ile najua ni kwamba wako na Msukumo mkubwa zaidi, na pia support yao ni kubwa wakati wana support wanafunzi wetu.
Mambo ya elimu.
So ni ngumu upate tuko na mwanafunzi ambaye ako very active in church. Yani tunamjua hiyo impact yake iko tofauti sana na yule mwingine ako haendagi kanisani. Kwa sababu yule ambaye anaenda kanisani na padri akutane naye, atauliza huyu mwanafunzi, "Mbona uko nje?" Na yule padri anaweza akapigia mwingine. Mwingine unapata anaamua kusaidia huyo mwanafunzi. Mwingine unapata ako na connections, anaweza pigia viongozi amwambie, "Tafadhali tunaomba tusaidie." Hata saa zingine si viongozi, unapata wachungaji wenyewe wanapigia, wanaambia Wakristo kwamba tafadhali tunaomba tusaidie mtoto fulani kwa sababu amekwama, ameshindwa kwenda shule. Mimi parish yangu ya Mdundoni, hata nyumba kuna Wakristo wamejengewa nyumba na kanisa. So tunajitolea, tunapiga matofali, kanisa inalipa fundi na tunajengea mtu nyumba, anapata nyumba ya kuishi. Mwingine unapata pengine ni mgonjwa hospitali, amelemewa, tunafanya mchango, tunamsaidia huyo Mkristo, ana clear bill yake. Mwingine amepata msiba, pengine ni mzito na anatuhitaji, basi tunaweza kumsupport. So hiyo ndio njia ambayo huwa tunasaidia Wakristo wetu.
Wow.
Yes.
Turudi hapa kwa Mheshimiwa Mbunge Mwashako. Najua kuna mvua kidogo lakini hatuta shout.
I hope tunasikika.
Kusikika tutasikika. Mi na wewe ndo tunafaa tusikizane. Mike ikuwe karibu kidogo. Okay. Sawa. So Bwana Mwashako amehudumu kwa muda huu, ni term ya pili, eh? Two term, eh?
Ya pili sasa.
So umefanya kazi kwake hii miaka yote tangu akiwa mbunge?
Yes. Nimefanya kazi kwake mpaka sasa.
Mpaka sasa unafanya kazi ya?
Bado mpaka sasa niko kazi kwa ofisi yake. Unajua wakati anaahidi wanafunzi wa, I mean wananchi yale ambayo anataka kuwafanyia, huwa pia mimi niko pale, na wakati akiahidi pia nilikuwa pale.
Mbunge.
So lazima tusaidiane kwamba tuhakikishe yale mambo ambayo alikuwa ameahidi, basi tumsaidie yale ambayo yanahitajika, nimkumbushe, basi nimkumbushe ili aweze kutimiza ajenda zake zote kwa wananchi.
Kufanikisha
Nitangulia kukuambia mimi ni kama mtu wake wa mkono, hakuna kitu yenye sifanyi kwa ofisi yake. Siko specified, ingawaje pale niko kama ofisa wa mambo ya vijana, but unapata kama hiyo verification ya watoto wetu ambao wako kwa scholarship nafanya, au ambao wanasoma shuleni tunakutana nao kila term. Unapata niko pale nakutana na wao, tunachukua report forms zao, tunajua matokeo yao, tunawafanyia mentorship, na pia mimi ni member pia wa
Undugu Mentorship
ambayo Mwashako is a founder. So of course bado niko kwa ofisi yake.
Mara ya kwanza kumwona kabla hajakuwa mbunge nilimwona kwa hiyo Undugu Mentorship nikiwa pale form 4, Kenon Kituri. Walikuja na hilo kundi lake kuja kutuongelesha mambo ya how to be successful. Nakumbuka picha fulani hivi huwa siwezi sahau ya walienda kutuongelesha pale SK hapo juu hapo Malela, ndo tulienda ili tuongeleshwe. Picha fulani ilikuwa ni ya, nadhani jina lake na ndo nilikuja kumjua juzi, namuona bado yuko kwa hiyo mentorship. Alikuwa ni kijana aliingia hivi, ile wakati anatembea kwenda pale mbele alikuwa amebeba mtoto, alafu alikuwa amesema yeye ni lecturer, alikuwa amebeba mtoto, I think alikuwa amevaa shorts. Na mimi nikasema, yani hiyo picha ilistick kwa akili yangu, nikasema huyu mtu anakaa mtu responsible sana, yani mtu na vile amehandle mtoto mdogo na vile anakaa ni mtu focus nini. So kando na yale mengi waliongea ambayo yalini motivate, ile picha ya kwamba unajua saa zingine ile kuchorewa picha, this is what I want to be ama this is what I want to become. Nakumbuka ilikuwa na impact kubwa kwangu. Because tukitoka kwa yale maongezi watu wanatoka na morali, yani hata hiyo siku ukienda preps unasoma, yani unasema mazee, kuanzia leo maisha yangu yamebadilika. But walikuwa na impact fulani ambayo mimi kwangu personally ilinisaidia. So yeye ni mtu nilikuwa najua ni mtu anapenda mambo ya elimu kusukuma hata kabla ya kuwa mbunge, najua alikuwa ni mtu anapenda. Na sasa anataka ugavana. Sasa yeye ndo alikuwa advise ukuwe women rep wakati mmeenda kuwa governor huku, yeye pia kuwe women rep, wewe ukuwe women rep huku, ama mshawasha sasa kuingia siasa, especially for this seat, women rep ilitoka wapi?
Nafikiri Mheshimiwa Mwashako hakuna siku ameniambia kwamba naomba usimame kugombea kuwa woman rep. Hatujawahi zungumza swala kama hilo. Yule mtu wa kwanza ambaye nilizungumza naye kitambo kidogo ni azma ambaye nilikuwa nayo kitambo 2022. Hata kabla nimwambie Mheshimiwa Mwashako, yule nilimuuliza Mwambia wa kwanza ni Mheshimiwa Anselm.
Okay.
Anselm after amekuwa elected mara ya pili.
MCA wa Mgange.
Na wakati nilitarajia pengine ningekuwa nominated MCA.
Okay.
Lakini ile najua ni kwamba pengine Mwenyezi Mungu hakupanga. So wakati mambo yalienda vile yalienda, baadaye Anselm nikamwambia nataka kumuona. Kwa hivyo nikamwambia mimi nilifikiria nitapata hii nafasi, lakini bado vile nimekosa, nikamwambia lakini 2027 nitasimama woman rep. So Anselm aliniangalia sana kama mtu, ile macho alikuwa ananiangalia nayo, lakini huyu mtu anaongea vitu serious ama anaongea.
Uko serious?
Akaniambia wewe jikaze tu, lakini
Unadhani alikuwa anaona bado hujatosha?
Hakuniambia, lakini ile Mheshimiwa Anselm alikuwa ananiangalia nayo, alikuwa ni kama ni mtu alikuwa anasema huyu mtu anasema namna gani.
Reaction.
So pengine kwa akili yake anaona account ni kubwa zaidi, anaona labda sitaweza, lakini ni mambo ambayo nilikuwa na hiyo azma kitambo sana, but sikuwahi share na mbunge wetu Mheshimiwa Mwashako ambaye ni bosi wangu. Sikuwahi mwambia kwamba kuna wakati nitasimama woman rep, but nilikaa tu nikawa nasikia tu wito, nasikia msukumo mzito sana, kwa sababu wakati nilikuwa natembea na manyumba na naona hawa watu bado wanahitaji viongozi na wanahitaji nafasi ya ugatuzi kuweza kuwafikia karibu zaidi. So nikawa nasikia ni kama huo msukumo. Kwa hivyo mimi hata nilikuja mwambia baadaye, hata baada ya kutangaza, wakati nilikuwa na majadiliano sana na mume wangu. Tulizungumza na mume wangu muda mrefu sana na akanihoji sana. So akawa anataka pia nimhakikishie mambo kadhaa ambayo ilikuwa ni baina yetu sisi wawili kama mume na mke. So wakati nilijadiliana na mume wangu na akaniruhusu, ile nilifanya next, nilitengeneza poster. Hiyo Poster, yeah, wakati alinikubalia, of course, mume wangu angenikataza, ningeheshimu maamuzi yake.
Direct.
Lakini wakati nilimweleza ni kwa nini ninasikia huo msukumo, na aliponiruhusu basi nikatoa poster. So baada ya kutoa hiyo poster ikawa imeenda viral kwa mtandao. So Mheshimiwa Mwashako tulikuja onana baadaye sana. Nafikiri hata ni mwaka huu Januari. Mimi nilitangaza nitasimama woman rep mwaka uliopita mwezi wa 8. Ndio nilitangaza kwamba nitaomba nafasi ya kuwa woman rep. So Januari ndio
Kwani mlikuwa muonani ofisini bana?
Akawa ananihoji, ananiuliza hii maneno naona kama uko serious. Nikamwambia niko serious. So nikawa na akaniambia kama uko serious jikakamue. Akaniambia ile kitu Mwashako aliniambia, unajua mimi pia wakati nilikuwa naomba ubunge hakuna mtu aliniambia. Kwa hivyo ni kama ni wewe unaisikia kwa moyo wako. Mimi siwezi kukuvunja moyo. Na siwezi kukukataza ama namna gani, lakini wewe ng'ang'ana, alafu wananchi watafanya nini?
Watachagua.
Wananchi wataamua. Lakini nakutakia kila la heri. Haya ndio mambo Mheshimiwa Mwashako aliniambia. Lakini ile go ahead ambayo nilipewa moja kubwa na kali ni mume wangu alinipatia, ambayo ni Granton Maganga.
Wow.
Yes.
Is your big supporter, biggest support.
Yes, he's my support system. Na nampenda sana.
Wow.
Yes.
Umekaa naye muda mgani sasa?
Mume wangu huu ni mwaka wa 4 sasa.
Wa 4.
Tangu tuoane, huu ni mwaka wa 4. Na Mungu pia ametujalia na mtoto mmoja mrembo sana. Anaitwa Millicent Rumbe. Na tunampenda. Amekuwa baraka sana kwetu.
Amen.
Kwa mwaka mmoja na nusu hivi. Yes.
Mume wako ni si mwanasiasa?
Mume wangu si mwanasiasa, lakini zile kazi ambazo anafanya pia ni ya kuhudumia wananchi.
Okay. Mlipatana katika mambo tu ya kufanya shughuli za kuhudumia wananchi?
Yes, yeah, hiyo ndio tulikuwa tumekutana, alafu tukapatana kidogo ni kama we almost share the same background.
Oh, okay.
So, tukaingiana sana, urafiki ukakua na tukaamua kuoana.
Oh.
Na mpaka sasa tunaishi vizuri.
Wow.
Ananishauri, ananiombea sana. Yes.
Kwa hivyo finally kuna mahali ulikuja ukafika ukasema mambo yangu yako sawa, wacha ni kubali kuingia katika masuala ya familia na mimi nijenge familia yangu.
Nikaamua kukubali, nikaingia box. So tukaingia box na tukafanya harusi nzuri sana.
Nimeiona pale kwa mtandao.
Yes.
Nipendeza sana.
Yeah.
Very good.
Yeah, so nimeolewa kwangu ni Kasigau.
Kasigau ndo umeolewa?
Kasigau Bungule, kijiji inaitwa Bungule.
Oh.
Hapo ndio nyumbani kwangu. Tunasumbuliwa sana na ndovu. Lakini ule muda nimekaa pale sasa nimejua kufukuza ndovu.
Ala.
Nimejua kuzipigia vuvuzela zikimbie. Na tukiona kama zinakuwa kali zaidi tunaweka pilipili, unawasha moto. Ndovu pia inaogopa pilipili.
Pilipili? Harufu.
Ikisikia harufu ya pilipili inatoroka. Yeah, na saa zingine ikisikia ile kelele ya vuvuzela pia inakimbia. Saa zingine tunatumia vilipuzi, unaipigisha hiyo kelele unapata inatoroka. Sababu tunalinda chakula chetu. Sasa hata mimi pia nimejua, na nilitangulia kuambia nilikuwa mwanabiashara wa mboga pia mkulima pale Verua. Sasa pale Kasigau wakati alinioa nikapata mashamba pia ni makubwa pale. So tunategemea mvua, lakini pia kulima mimi nalima.
kwa hivyo ukulima pale unaupiga
Na huwa najibamba sana mambo ya kulima, ya kupanda, yani I enjoy farming.
Wow.
Yes.
Wow.
Hiyo napenda sana, yani nafurahiaga sana.
Ah, this is interesting.
Yani nikikaa lazima siwezi fika hata kama kuna jua kali na nikose kufika shambani. Napenda sana ukulima.
Na mama umemjengea kule nyumbani?
Yeah, mamangu mzazi nilitangulia kusema kwetu ni Verua. So nilimjengea pale Verua. Hapo ndo nilimjengea.
Hapo pale ambapo mlikuwa na room mbili ndo ulifanya?
Yes, hapo ndo nilimtengenezea nyumba.
Wow.
Yeah.
Uko hardworking sana, like, ako proud sana.
Yeah, she's very proud of me.
Are you the most hardworking child in the house? Maana
I cannot say that ikae kama najipiga kifua, but what I know, I am very hardworking. Na kwake she's my mom. Na wakati unafanyia mzazi jambo, usiangalie wale ndugu zako wengine. Mfanyie like you're the only child.
Wow. Hao wengine
Kubishana na hawa wengine.
Waangalie pale ataingilia.
Acheze mahali atacheza, lakini kama ni mzazi wako fanya kama you are the only child. Support, hakikisha anang'ara, anatakata. Huyu mama amepitia shida nyingi sana. So huwa sitaki akumbuke. Yeye pia ni yani kurudisha mkono, nafurahia tu akiwa vizuri, akiishi vizuri, akilala mahali pazuri. Hiyo tu ndio furaha yangu. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa zaidi.
Wow.
Yeah, na nashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha.
Congratulations.
Thank you so much.
Let's talk about being a women rep.
Yeah.
Umetembea kwingi, umeona kwamba kuna gaps, watu fulani hawafikiwi. Ni nini unadhani haifanywi na wale ambao wamekuwa ama mwenye yuko, ama ni gap gani wewe unadhani unakuja kufill wewe?
Sitaki nizungumzie kwamba ni gap gani ije kuonekana kama wengine hawajafanya. Lakini nafikiri mtangulizi wangu Mama Haika amefanya ile aliweza kufanya, na pengine ni yale ambayo alikuwa ameahidi mwananchi. Lakini kwangu mimi ambaye nimetangaza rasmi azma ya kuomba nafasi ya kuwa mbunge wa kike na mwakilishi wa kike bungeni, azma yangu ni tofauti.
Wa kike. Na wale ambao wamekuwa ama mwenye yuko, ama ni gap gani wewe unadhani unakuja kufill wewe?
Sitaki nizungumzie kwamba ni gap gani ije kuonekana kama wengine hawajafanya. Lakini nafikiri mtangulizi wangu Mama Haika amefanya ile aliweza kufanya, na pengine ni yale ambayo alikuwa ameahidi mwananchi. Lakini kwangu mimi ambaye nimetangaza rasmi azma ya kuomba nafasi ya kuwa mbunge wa kike na mwakilishi wa kike bungeni, azma yangu ni tofauti.
Wa kike.
Yani nataka sana tuwezeshe kina mama, tuwezeshe vijana na tuwezeshe ndugu zetu ambao wako na ulemavu, sababu wao ndio wanatuhitaji na sisi ndio viongozi wao. Nitangulia kusema kwamba wale ambao sauti zao haziwezi kusikika, basi niweze kuwa mtu wao ambao anaweza fika ama anaweza sikiza, mwasikize zaidi. Fanya zaidi ni kusikiza vile wao wanataka ili tuweze kuifanya. Lakini ajenda yangu kubwa kwa vijana ni kuweza kuwaleta pamoja, kuhakikisha kwamba tunawawezesha. Lakini unaweza uliza, kuwezesha vijana tutawawezesha kwa njia gani? Manake mara nyingi unapata wanasiasa wako na ajenda na wanatutumia vijana. Wanasema niko na ajenda ya vijana, niko na ajenda ya
Na kazi, tunataka tutengeze kazi za
kutengeneza kazi. Lakini kusema kweli siwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu iwapo atanisaidia mimi kuwa the next woman rep ati nitaajiri watu, lakini ile naweza fanya ni kutengeneza ajira. Tuko na vijana wetu wengi ambao wako katika sekta ya bodaboda na wengine wameamua kufanya mabiashara zao, wengine wameamua kufanya ukulima na wengine
Ile naweza fanya ni kutengeneza ajira. Tuko na vijana wetu wengi ambao wako katika sekta ya bodaboda na wengine wameamua kufanya biashara zao, wengine wameamua kufanya ukulima na wengine wako katika
sekta mbalimbali za kuweza kujikimu ili waweze kupata chakula. Lakini ile ambayo mimi naweza kufanya, ambayo natamani kuwaweka pamoja. Kwa sababu unapata mwingine ako kwa bodaboda na unapata amesoma, mwingine amesomea ujuzi. Na hata saa hizi elimu ya CBC ina stick sana kwa mambo ya So wakati inataka ujuzi mwingi, hao vijana wetu ambao wamesomea mambo ya ujuzi.
ujuzi mwingi, eh?
Saa hizi wewe Roger, ukitengeneza nyumba yako na unataka kuivarnish, mara nyingi unaamua acha niende Mombasa. Pale ndo unapata sofa set, unapata nini. Lakini hapa tuko na vijana ambao hatujawaleta pamoja. Lakini ile ambayo mimi ningependa, najua itachukua muda kidogo, lakini tukiwaweka pamoja kimakundi, kwamba hawa wamesomea carpentry, hawa wamesomea pengine ni welding, hawa wamesomea masonry, hawa wamefanya mambo ya wiring, na tuwaweke pamoja kimakundi kulingana na ile kozi amesomea, na tuwafungulie kama kampuni.
masonry,
Wacha ikue kwamba kampuni kubwa kabisa, na tufungue hata website, ili mtu akitaka kujengewa na pengine yuko Kisumu, basi aweze kujua kwamba kuna vijana, nikitaka kufanyiwa kila kitu, pengine ni nyumba kujengwa kuanzia msingi, basi niko na watu ambao naweza nikachukua Taita Taveta, kwa sababu tumewafungulia website, wameonekana. Wakienda wakifanya kazi mahali, tunapiga picha,
kazi zinaonekana mtandaoni.
Na wengine ni wale ambao unapata kwamba kijana amesomea, amefundishwa na uncle yake ujenzi, mwingine amefundishwa na maybe ameenda tu mjengo, akajua kupima kabiro. So unapata akijua hivyo atakuwa anajipiga kifua kijijini, anasema mimi ni fundi, lakini hana cheti. So hawa tunataka wafanyiwe very short trainings. Kijana ambaye ameanza kufanya bodaboda, ambaye tayari ameweza kupata pesa, mwingine ako kwenye biashara, kumweka shuleni kwa mwaka mmoja ni ngumu sana. Maanake bado anahitaji pesa. Lakini wakifanyiwa zile training ndogo ndogo, wakija wafundishwe pengine, kama tayari ni fundi, basi afundishwe pengine kwa muda wa wiki 2 hivi ama wiki 3, basi awe na anaweza pata cheti na athibitishe kwamba ni kweli anaweza kuwa fundi na haya mambo anaweza kuyafanya. So tukiwathibitisha hivyo wawe na vyeti, inakuwa rahisi wao kuweza kujiunga na vijana wenzao katika hayo makundi, tuwaweke pamoja na tuhakikishe kwamba tunaweza tengeneza pengine hizi nini kidogo kidogo, kama ni hao carpenters, basi wacha kabati zitengenezwe hapa Taita Taveta County, ambazo tutasema kwamba ukitaka kuvarnish nyumba yako, basi nunua kwa hawa vijana wetu Taita Taveta. So unapata inatengeneza ajira, kwa sababu yule ambaye anatengeneza kabati, tumenunua mbao. Tukinunua mbao, kuna mwingine ametuuzia pengine zile vioo za kuweka kwa hiyo kabati. Mwingine tumenunua vitambaa, wengine wale wa tailoring wanatusaidia, wanashona zile macushions, wanatengeneza vizuri, wanafanya sijui nini. Yani inaweza kutengeneza ajira kwa wale watu wengine, na hawa vijana wetu wakati wanazitengeneza, wakati wanauza, inaweza ikawalipa. So wakati wanatengeneza hivyo, basi tuwasaidie kuwa publicize, waonekane kwamba kuna jambo limefanyika Taita Taveta, vijana wa Taita Taveta wameshikana. Mtu akiwa anataka kufanyiwa shughuli kama hizi, basi tuko na vijana wetu ambao tunampelekea full package ya wale watu ambao wanataka. Kuna hawa young mothers wetu ambao wanaweza kufanya upishi. Leo hii ukiwa na sherehe, unaanza kufikiria kuna hawa wanajiita Royal Services, hao ndio tunataka kukimbilia. But Taita Taveta tuko na kina nani ambao wanaweza chakula, wafanye outside catering, na wakuje na sahani zao, wakuje na kila kitu yao, masufuria yao, wao wanaweza kupika na pengine waweze kufanya hafla ya watu zaidi ya 800, 600.
catering Deco.
Saa zingine unapata inakuwa ngumu. So hao kuwawezesha, tunaweza tukawatafutia vifaa za kutosha hao kina mama. Polytechnics zetu sasa nimeona county government inang'ang'ana kuziweza kuzipatia nafasi ili hao kina mama pia waweze kufunzwa na vijana pia waweze kufunzwa. So tukiwawezesha hivyo na tuanze biashara kama hizi, Ambazo wakienda wakipika, hata kama kuna shughuli zake, lakini wakipata event kama hiyo na tumewanunulia equipment zote, unapata inakuwa rahisi kwa wao kuweza kufanya hafla kama hizo. So wanahitaji tu kuwezeshwa na wasomeshwe kidogo, wawe na hizo vyeti za kuwathibitisha, hizo vyeti za kiafya, waruhusiwe kwamba wanaweza wakapikia watu chakula, wanaweza wakafanya mambo kama hayo, ili tuwawezeshe hawa young mothers kuweza kujipatia riziki. Na wengine unapata mambo mengine ni very simple ambayo tunaweza tukawafanyia, wanaweza wakafanya wenyewe. Siku hizi unapata ukiwa unataka kujenga nyumba, unaenda kununua ventilators, unaenda kununua kwa hardware, but ni vitu ambazo hawa kina mama wanaweza kufanyiwa training na wakatengeneza. So wakati wanatengeneza hizi hardwares, basi tuwaombe. Unajua biashara si kutafuta mahali uta supply. So tuwaambie tunaomba mnunue kwetu. Hizi cabros wanaweza wakatengeneza wakifundishwa. Hizi daraja ambazo hizi za kupitisha maji, hizi Hizo bombo.
Bombo.
Wakifundishwa wanaweza kutengeneza hizo bombo, wanaweza kutengeneza hizi poles, kutengeneza fences.
Za fence, sio?
Tunaweza tukawafundisha ili pesa yetu ya Taita Taveta iwe inazungukia hapa. So unapata tukija mahali hapa kwa kaunti yetu, tunapata mchanga ni mwingi. So wanahitaji tu kununuliwa cement kutengeneza vitu kama hizo. Na wakati wameweza kuzitengeneza na hawa viongozi wetu, niko na imani kwamba kwa sababu wale ambao watachaguliwa, iwapo Mwenyezi Mungu ataniwezesha basi anipe hiyo nafasi, tutashikana zaidi na wale ambao watachaguliwa ili tuweke makubaliano kwamba kuwezesha watu wetu. Wacha kama ni shule inajengwa pengine na CDF ama inajengwa na county government. Sababu county government inajenga ECDs, saa zingine hizi hall. Sisi wachukue mafundi hawa vijana wetu ambao tayari tumewaweka pamoja. Ndio pia inaweza ikawa rahisi pia wakatumia pesa kidogo zaidi. So ni mambo ambayo nayaangazia sana ili tuwawezeshe hawa vijana wetu. So mwingine akiamua kwamba ataendelea kufanya, unajua huwezi kufanya bodaboda kwa miaka yako yote. Lakini tukiwawezesha, na kuna wengine unapata ameajiriwa.
Kweli.
Lakini tukiwasaidia wale ambao, yule ambaye ameamua kwamba yeye anataka kupeleka bodaboda na ameajiriwa, basi tuwatafutie mahali tu, yani tuwatafutie pesa ambayo tunaweza tukawawezesha kwamba anaweza akapata pikipiki yake, wanaweza wakachukua hiyo pesa wakirudisha wao wenyewe waweze kujinunulia pikipiki zao wenyewe binafsi. Na kuna jambo lingine pia, Roger, ambalo limenisukuma sana. Leo tukizungumzia mambo ya matatizo ya kiakili. Na nimesikitika sana kwamba leo tumepoteza msichana pale eneo bunge la Wundanyi. Alisoma Kivinda, alimaliza form 4 mwaka uliopita. Lakini akapata matatizo ya kiakili na kwa bahati mbaya leo akapumzika. Ni msichana mdogo sana, lakini haya ni mambo ambayo mimi yananipiga sana. Moyo wangu mimi binafsi niko na uchungu kwa sababu kuna hawa vijana wetu wa shule ya JKUAT wameanzisha program nyingine ya mambo ya mental health. Nimeenda events zao kadhaa. Lakini wakinialika wakati nimeenda juzi, wakati wa KCC mwaka uliopita, nafikiri mwezi wa 11. Nikawa nawauliza, jamani, sasa tumekuja tukakutana hapa mambo ya afya ya kiakili, mambo ya mental health. Lakini wakati tunazungumzia mambo ya mental health, kuna tayari wale vijana wetu wameingia kwa streets. Na kizamani watu wengi wanaona kama ambaye mtu akiingia kwa street pengine amerogwa, kuna hiyo kuamini hivyo. But kuna mtu ameingia kwa street amekuwa mwenda wazimu, ni ugonjwa Ni ugonjwa wa akili, lakini wengi hawaoni kama ni ugonjwa wa akili.
wa akili. Ile si bangi?
Sitaki kuamini kwamba ni bangi. Sitaki kuamini kwamba ni bangi. Kuna wale ambao wamevuta bangi zao, lakini sitaki niamini sana kwamba bangi inaweza kuwa ni basi. Na kama ni bangi, hawa mimi ile tunataka tuwasaidie watoke kwa streets because we are losing young generation. Tunapoteza vijana wadogo ambao wanaingia town. Mimi nimeolewa Kasingama. Na mara nyingi pale Voi Town, wakati nimeingia pengine baada ya siku 3 ama baada ya wiki nzima, lazima nikutane na kijana sijawahi muona ambaye kichwa yake imetatizika.
Imeruka.
Unapata hata mwingine anaenda uchi, ukiangalia sura vizuri anakaa ni kijana labda wa miaka 22, labda miaka 20, hapo tu hiyo age mpaka miaka 30. Ndio tayari huyu ni kijana ambaye pengine angeoa, huyu ni mume wa mtu, angekuwa mume. Kama ni msichana, huyu ni bibi ya mtu ambayo ingetusaidia pengine kuongeza idadi yetu ya Taita Taveta. Lakini hii kuingia town wakiwa wametatizika na hakuna mtu anaweza kuwaongelelea. Mimi ile imani niko nayo ni kwamba tunaweza tukawasaidia.
Watasaidikaje? Oh, as in, nauliza in terms of hii stage ambayo inafika kama ni ya naelewa kenye unasema in terms of kwamba huu ni ugonjwa wa akili ambao unafika stage mpaka mtu anaingia street ku. So kulingana na ule utafiti umefanya, ni ikishafika stage ya kwamba huyu mtu ako pale street anakaa tu amechanganyikiwa kabisa, hii haijafika stage ambayo iko unretrievable, inaweza kuwa labda tumechelewa ama inafaa mtu aishikie wapi ndo isifike hapo?
Nafikiri pengine hujanieleza, pengine wewe ni mzazi, lakini mimi ni mzazi. Na vile naishi na mtoto wangu, hata kwa nyumba akiwa na homa najua huyu mtoto hasikii vizuri. Na unaangalia hali, unajua tu kwamba huyu mtoto ana matatizo. Na vile vile wakati hizi changamoto zinakuja, mtoto huwa haamki asubuhi hati kijana ameshinda vizuri jana, alafu kesho anaamka kwa street. Of course kuna dalili ambazo anaanza kuonyesha. Mwingine unapata anaweza kujifungia kwa nyumba. Mwingine unapata hataki kula na nyinyi, hataki kula na familia, hataki kula kwa dining table. Anataka awe peke yake. So hali kama hiyo unapata inachangia sana, kwa sababu wakati mzazi anainyamazia na wale ambao wako vijijini zaidi, kama kwangu pale Kasigau, mwingine anaona kwamba mtoto wake amerogwa, mwingine anaamini kwamba mtoto amerogwa. So unapata mwingine anaanza kwenda maombi. Akianza kwenda maombi anaanza kugonganishwa na jamii, badala ya kuangalia kwamba huyu mtoto hii hali ambayo ameanza kufanya, hizi vitendo ameanza kufanya si vitendo za kawaida, na atafute njia vile ambavyo wanaweza kumsaidia.
Counseling.
Yeah, at least afanyiwe counseling, au kama anaweza kufunguka aseme matatizo ni gani. But kufikia sasa Taita Taveta hatuna mahali pa kuweza kuweka hawa vijana. Hatuna rehabilitation center ya kuweza kuweka hawa vijana wetu. Lakini kuna upepetevu ambao unafanyika katika kaunti ya Taita Taveta. Wakati unazungumzia mambo ya bangi, kweli kuna wale wanaovuta bangi. Lakini kama bangi si halali, kwa nini inavutwa kwa kaunti yetu? Kama hizi pombe za kienyeji ama hizi za mitaani si halali, kwa nini bado zinaendelea kupikwa katika kaunti yetu ya Taita Taveta? Lakini unapata kwamba umaskini unachangia. Unapata mtu pengine hiyo ndio inampatia riziki, lakini yeye kwa akili yake haoni kama anatatiza hawa vijana wetu. Na hawa vijana wetu, ile najua ni kwamba wazazi wengi ni vile hawana uwezo. Lakini kila mtu angekuwa na uwezo, basi angeweza kupeleka mtoto wake rehab Nairobi ama Mombasa, ende atulie pale apate matibabu, atoke katika yale mazingira ambayo amekuwa. So akiwekwa kando kama ni wa bangi, basi akae bila kuvuta basi miezi kama 3 ili arudi kwa hali yake ya kawaida.
hali yake
Ni nini tunaweza tukafanya ili huyu kijana aweze kusaidia? So hali kama hizo zinahitaji mambo mengi, zinahitaji viongozi kushikana. Of course zinahitaji sekta ya usalama pia kushikana, lakini vijana wetu wamejaa sana kwa streets. So,
Samahani nikikatiza hapo kidogo, nikiinterrupt, kwa sababu nasema naona kama kuna chain hapa ya haya mambo kutokea. Huyu kabla aingie katika hii mihadarati ambayo labda ndo inasingiziwa inamfanya anaenda kuwa kichaa. Hata wengine hawajakuwa kichaa, lakini wako tu mtaani tu wanakaa tu watu fulani kina makuzua makuzua tu. Inaanza na kwamba the stress ya kwamba vijana hawana kazi ya kufanya, alafu sasa tunapoza stress na hizi mihadarati cheap kwamba hii ya 30 ndo nimepata angalau inanipoza poza, the more naizoea, ama hiyo pombe ya 80 nikipata hivyo mzinga wangu wa 80 utanifanya ni so ile circle, because nafikiria kama bado nitamchukua huyu mtu nimpeleke rehab apone, but akirudi anarudi wapi? Anarudi pale pale ambapo hakuwa na kazi, au si unaona hiyo changamoto hiyo. There's a whole chain of matukio ambayo yanachangia kwa kitu kimoja hadi kingine. Sijui story ya huyo mdada ambayo umemtaja ilikuwa ni gani, lakini about the rehabilitation center sijui kama niliona vibaya, lakini kama nilikuwa nimeona kuna mahali kuna groundbreaking ya kitu kama hicho kinatengenezwa hapa county.
Ile ya bure.
Si hiyo hiyo? Ama hiyo ilikuwa ni ya nini?
Kungura nafikiri Mama Haika akitengeneza alitaja akisema kwamba ni rescue for elderly, For elderly, yeah.
Oh, rescue.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay.
But hiyo ingine nimesikia wakitaja taja sana, but sijasikia kama imeanza kujengwa mahali.
Imefanywa.
Lakini nimesikia. Nimesikia, lakini kwa macho yangu sijaona. Niseme kwamba hapo tuko na changamoto kidogo.
Okay.
So hawa vijana wetu ambao kuna hizo changamoto, wengi wanahitaji matibabu, wengine wanahitaji kusikizwa. So wakienda wakiwekwa mahali ambapo wanaweza wakajieleza, mimi nina imani kubwa kwamba watapungua. Watapungua hapo kwa hizo streets. Mwingine unapata ni msongo wa mawazo. Wengine wale ambao wana roho nyepesi unapata na mambo pengine ya uchumba. Tatiza labda Amemwacha.
Kuachwa.
Unapata kwamba anatatizika. Mwingine ni vile umesema kwamba unapata amesoma vizuri lakini hajapata ajira. So anaamua kwamba anafikiria, anakaa anafikiria na mpaka anatatizika kiakili. Na mwingine ni kufikiria way forward. Anajaribu, pengine umri wa kuoa umefika ama kuolewa umefika, bado hajaolewa.
Na hana uwezo.
Mwanaume naye anafikiria, siku hizi anauliza ni mlogo ni mfunga mlambe. That language. But ni jambo ambalo mimi nimelifikiria sana kwamba tunaweza tukawasaidia, tukawatoa kwa hizi streets na tukaelewana na viongozi, ama bado tunaweza tukaweka mahali salama ambayo tunaweza kuwaongelesha, tunaweza kuwafanyia counseling. Wale ambao pengine hawajajikimu zaidi kimasomo, pengine tunaweza tukawasaidia wakajiunga na hizi polytechnics zetu ambazo county government imewekeza sana. Wakasomea ujuzi, wakajiweka mahali. Kwa sababu kuahidi kwamba vijana wote watapata ajira, hilo ni jambo ambalo linaathiri, nafikiri kando na Kenya nzima, hata Afrika nzima iko changamoto kama hiyo.
Unemployment.
Lakini ile inatakikana ni vijana wetu tunaweza kuwatia moyo, tunaweza ku encourage kwamba lazima uanzie mahali, na hata ukiwa uko vizuri ama labda familia yako iko vizuri, but wewe binafsi lazima uanzie mahali ili kujiwezesha, ili kupata mapato. Ya mambo kama hayo. So vijana wanahitaji tu kusikizwa zaidi. Maanake ukisema pia unaongea sana unaweza kosa kupata ile wanataka.
Kenya wanataka.
Yeah, but ni kuwawezesha. Unajua vijana mara nyingi wanatumia mifano mibaya. Inasemekana kwamba wao ndio wanataka mia mia peke yake.
Ukienda hivi mahali unasema chochose bro.
Wanataka ichochose, but nafikiri ile inahitajika zaidi ni kuwatia moyo, wajue kwamba there is tomorrow and there's life beyond politics. Kwamba msimu wa siasa ukipita bado lazima maisha yaendelee, sababu hii mia haiwezi kukulelea familia. Na hiyo nafikiri ndio imetuharibia sana uongozi. Kwa sababu mara nyingi watu siku hizi wanapiga kura kulingana na kile wewe Umepeana.
umempa.
Hasa vijana wetu wako na hiyo shida. So jana niliona mahali wamezua purukushu sababu Sasa wanasema hiyo 100 ni kidogo sana.
Walipewa 100 mahali. Oh, sasa hiyo hawataki 100 tena.
Hawataki 100, ni kama wanataka iongezeke. So unapata inakuwa ngumu hawa vijana wetu kusaidika ama kupata viongozi ambao wanastahili, ambao wanaweza kuwasikiza, wanaweza kufanya vile wao wanataka. Na ndio mimi nilitangulia nikasema kwamba mimi hawa vijana nitawasikiza zaidi. Kuna hiyo agenda ya kuwaweka pamoja na kuwaweka kwa makundi vizuri niweze kuwasaidia, lakini nitawasikiza zaidi ile ambayo wao wanataka niwafanyie. Wakinisaidia ni faulu, basi nitawasikiza na tuweze kutembea pamoja na wao.
Unaingia kiti ambacho kiko na ushindani mkubwa na majina fulani ambayo yanatajwa ni majina ya watu wanaonekana wako na uwezo na ushawishi. Ushawishi upande wa labda experience yao, kama mmoja wao ni mheshimiwa aliyekuwa women rep wa kwanza nadhani, Joyce Lay, nadhani bado anataka kurudi. Huu ulingo unachukuliaje? Huoni kama ni changamoto? Ama kama vile ulikuwa umetaja Anselm mara ya kwanza, unasema uko serious? Mimi niko like, are you ready?
Yeah, mimi niko tayari kabisa. Na nimetangaza kwamba nitaomba hiyo nafasi ya kuwa mbunge wa kike. Na wakati nitakuwa Wakati vile naingia ground kwamba hiyo nafasi niko na ujasiri. Na najua ni kweli nashindana na watu ambao wako na majina makubwa, lakini wananchi ndio wanapeana uongozi. Nataka niamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu atawaongoza ili waweze kusaidia na ili waweze kuchagua wale viongozi ambao wanastahili. Lakini najua Mungu haangalii majina makubwa, ile ambayo anaangalia huwa anaangalia moyo. Na mimi ile imani niko nayo ni kwamba kama ni matatizo ama kama ni shida mimi najua. Na kama ni kuingia kwa wananchi basi nimeingia na nimetembea na majumba kadhaa, nimejua zile shida ambazo wako nazo na yale mahitaji ambayo wanahitaji. Nimekutana na makundi mengi tofauti tofauti. So majina makubwa kweli yako, lakini uongozi Mwenyezi Mungu ndiye anapeana.
Jina kubwa ni Mungu.
Na yes, jina kubwa ambapo tumuogope tu Mwenyezi Mungu. Na uongozi pia ni Mwenyezi Mungu anapeana. Na ni kwamba sisi tunang'ang'ana na ground, lakini Mungu tayari najua ametuandalia kiongozi. Na ikiwa ni mimi basi jina lake litazidi kutukuzwa na lizidi kutukuzwa kupitia mimi. So niko na ujasiri kabisa, niko na imani. Lakini iwapo Mwenyezi Mungu atanipatia fursa ya kuhudumia watu wa Taita Taveta, basi sitawaangusha. Maanake nguvu niko nazo, akili niko nazo, na nang'ang'ana.
Wewe ni mchapakazi unaonekana.
Yeah, mimi of course mimi ni mchapakazi na niko na imani, niko na imani kubwa sana ambayo nimeibeba mimi kama Tina.
Safari yako inaonekana tu
Yes.
ni hapo kwa kitu kilikuwa kimenikujia hapo lakini kinapotea. Lakini kwa upande wa kuwa mwakilishi wa kike na haya masuala yote umetaja kuhusu mume kwamba yeye ndo support system na of course ndo ametupa go ahead na hayo yote. Chama ushaamua ama bado? Haya mambo utataka vile kusema.
Mambo ya chama nitakuja kutaja baadaye, ingawaje nimekuwa
Niliona rangi za blue blue pale za Wiper Wiper.
yeah, nimekuwa member wa Wiper tangu mwaka wa 2016. Hata wakati bosi wangu alikuja kujiunga na chama cha Wiper, mimi ndio nilimsainia certificate.
Hakuwa Wiper?
Yeye alikuja kujoin Wiper 2017, ambapo mimi tayari nilikuwa member wa Wiper.
Okay. Ala.
So nimekuwa kwa chama cha Wiper. Lakini sasa hivi wananchi wanijue mimi kama Tina. Mambo ya chama tutazungumza huko mbele, lakini mimi bado ni member wa chama cha Wiper.
Okay.
Yes.
Very nice, very nice.
Yes.
Nashukuru, nafurahi kwa sababu umekuja umejieleza.
Yeah.
Na najua ni vile muda kwa kisogo, lakini uko na najua uko na story nyingi.
Yeah, niko na mambo mengi ya kusema, lakini ile mimi natamani ni kwamba watu wa Taita Taveta waniamini ili tuwezeshe vijana wetu, tuwezeshe watoto wetu wa shule, tuwasomeshe. Unajua hii nafasi pia iko na basari, lakini tunaweza tukapatiana full scholarship kwa wale ambao hawajiwezi. Lakini mimi ile nafasi ambayo ile kubwa zaidi nataka kufanya ni uwajibikaji na uwazi. Wacha wananchi wajue kwamba ni kina nani wale ambao tutawapa nafasi, pengine wapate nafasi ya kusoma, pengine ni vile nimetaja makundi ya vijana, basi tutawaleta kwa wananchi, wananchi wajue.
Ni hawa
Tutaita mikutano kwa location level, wananchi wajue kwamba wao basi wanipatie yule mwanafunzi ambaye ni maskini zaidi ama ambaye ana mahitaji zaidi, ambayo wao wakimtaja na kulingana na wao wananchi wanaona kwamba huyu akipewa basi kuna wale wamefaulu.
wanaona
Yaani wewe hujapata, lakini kwa sababu kuna yule ambaye umemchagua na amepata, basi mmefaulu kama location nzima.
amepata.
Yaani tunawezesha familia tukimchukua kuanzia hapa primary, basi acha tumsomeshe high school, tumpeleke college ama university mpaka amalize masomo. Tumwezeshe kabisa ili abadilishe.
Hilo jambo linawezekana.
Ni jambo linawezekana kabisa. Tumwezeshe ili familia pia iweze kubadilika. Najua inahitaji mtu mmoja ambaye anaweza akabadilisha sura ya jamii, familia nzima. Wengine huwa hawaoni, lakini kama kwetu wakati mimi Mwenyezi Mungu alinisaidia, basi niliweza kufanya ile amefanya. Na najua pia mimi nikiwezesha wengine, kwa sababu vile najua changamoto, najua zile shida ambazo watu wanapitia, basi na mimi pia niwezeshe wengine.
Mungu akinipatia hii fursa, basi niitumie vizuri, na wananchi wao wakichagua, najua wataridhika. Yale makundi ambayo tutaamua kuwapa pengine ni pesa, basi wacha tuilete wazi, wananchi wajue hiki kikundi tumewapa na hawa wamekosa kwa sababu ya hii, na pia wao wananchi fanya nini, aridhike. Hatutaicheza kisirisiri, manake ni pesa ya wananchi, na tutawahamasisha ili wajue nafasi ya woman rep ni gani, wajue hawa viongozi wengine ni kina nani, maanake pia tuko na hiyo changamoto, wananchi wetu hawajahamasishwa sana wakajua kazi ya gavana ni gani, kazi ya MCA ni gani, kazi ya seneta ni gani. Bado wananchi wetu hawajajua sana. Wale ambao wamejua ni wachache, wale ambao wako kwenye mtandao. Lakini kama nyanyangu, yeye hajui, yeye anajua hata kukiwa na ukame kwamba anataka aletewe chakula, hajui mahali inatoka, anataka tu bora tu ni mheshimiwa. So unapata analaumu nyingine, hata ni shule choo imebomoka, pengine ni choo ya primary school, lakini anaanza kusema yani senator yuko hapa na choo imebomoka.
Tuoni akifanya.
Yeah, unapata wengine wanalaumu, wanasema woman rep yuko hapa na kitu fulani haifanyiki, na pengine si sekta yake, lakini mimi wakiniwezesha basi hata uhamasisho pia nitafanya.
Kama wakati kulikuwa na governor ambaye anatoka Viruka na senator anatoka Viruka, anasema Viruka hatuoni maendeleo na viongozi wetu wametoka hapa na vitu kama hivyo, senator wetu ni hapa hapa Mzinyi, barabara haipitiki.
Yes, na haimhusu. Na wakati haimhusu seneta, naelewa.
Unaona mambo kama hayo.
Yeah, tuko na hizo changamoto.
Na kuna wakati watu walikuwa na mambo ya kusema kwamba overrepresentation, wakasema hii kiti ya women rep ina umuhimu gani kando na ile kurepresent, hatuoni kama hii ni labda ikuwe scrapped off na vitu kama hivyo, kwa sababu tushaanza kuona more women who are winning other positions like governors. We have a number of them as women, we have a number of women as members of parliament. Labda ifike mahali hii women rep sasa kazi yake irudishwe tu.
Unajua nafasi ya woman rep ililetwa baada ya ugatuzi. Wakati ilikuwa wanawake hawachaguliwi na hawapatikani katika hizi nafasi za kisiasa. Wakati anaomba nafasi inakuwa ngumu. Unajua inaaminika kwamba kazi ya mwanamke basi ni kupika, kufulia mume wake, kuzaa watoto, kulea, kuwafulia nguo, kuhakikisha tu nyumba ni safi, kupika chai, kukaribisha wageni.
Kaa nyumbani, wageni.
Hiyo ndio kizamani, hiyo ndio ilikuwa inajulikana. Ilikuwa inasemekana kwamba ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Lakini tulifikia mahali pia ikawa mtu akisomesha mtoto wake msichana, pia mvulana anamsomesha. Lakini zamani mama zetu hawakuenda shule kwa sababu iliaminika kwamba huwezi kusomesha mtoto msichana kwa sababu ukimsomesha huwezi ukapata faida, ama ni mtu wa kuolewa aende kuzaa watoto wafanye vile nimetangulia kusema. Lakini baada ya ugatuzi ndio wakapeana hiyo nafasi kwamba kila kaunti basi ipate mwanamke ambaye anaweza akawakilisha kaunti yake, ili iwe ni mwanamke, wanawake waweze kuwakilishwa pale. Lakini haikuwa kwamba ati wamepatiwa hizo nafasi kwa sababu ni kwenda tu pale ili aketi akae tu, kwa sababu ile bunge ambayo woman rep anaketi ndiyo nafasi ambayo member of parliament wa constituency anakaa.
Ongeza idadi ya wanawake. MP,
So wako na uwezo tofauti tofauti, na kama wanaketi bunge ile ile, basi ajenda zao kuna vile wanaweza wakachangia kusukuma mambo kadhaa.
Policies.
So hii nafasi ya woman rep si kwamba ati haisaidii watu, ni ile wananchi bado hawajajua ni mambo gani ambayo hawajajua roles za woman rep ni gani.
Roles.
Kwa sababu wakisema hivyo, mtangulizi wangu ambaye ni Mama Haika, amepeana pesa kwa makundi, ameleta hema, ameleta viti, amefanya ile yake alifanya. Lakini kwa ile pesa pia kuna mambo yanaweza yakafanyika tofauti kidogo. Kama vile mimi nimetangulia kusema kwamba nataka sana tuwezeshe hawa watoto wetu wasichana na wavulana katika jamii ili waweze kusoma na waje kusaidia jamii zao.
Vijana.
Hiyo ndio the real empowerment. Lakini wao wakisema eti hawaionei maana, kuna wale wameionea maana. So haiwezi kuwafikia kila mtu. Ni kama sasa hivi vile vijana wanasema kwamba kwa CDF sisi hatuhesabiwi, unapata jamaa kwa bodaboda, but sasa CDF ile mambo ambayo imepatiwa kutoka ngazi ya juu kusimamia, unapata hakuna pesa ambayo vijana wanaweza wakapewa waambiwe, chukueni hii wawezeshe mahali. So hiyo kutojua kwamba Nafasi ya woman rep ni gani pia inachangia, lakini ni nafasi ambayo inawezesha kina mama.
Mm. Mm.
It is an affirmative seat, affirmative position ya kusaidia wanawake kuingia katika siasa.
Mm. Mm. Mm.
So inapaswa pengine ni ngazi ya kuanzia. Ukianzia basi, yani ni kama litmus test.
No, okay.
Wananchi wakujaribu hapo, wakiona kwamba unaweza, basi wakupatie nafasi nyingine.
Mm.
Na ndio maana mtangulizi wangu Mama Haika amekaa kwa woman rep miaka 10 na ameamua anataka kuingia kwa kinyang'anyiro cha seneta. Kwa sababu wananchi wamemuona, wameona utendakazi wake.
Mm.
So wananchi wataamua hapo mbele. Lakini kwa sababu ni nafasi ya affirmative position ambayo inahitajika kwamba kina mama waanzie mahali.
Mm. Mm.
Ndio maana sasa hiyo nafasi imekuja kwamba kina mama waanzie mahali,
Mm. Akipata ile stamina.
akipata ile stamina na wananchi wakimwamini, basi watampatia hiyo nafasi.
Mm.
Tuko na wengine ambao wamekuwa magavana ambao walianzia woman rep.
Mm.
Kuna wengine wamekuwa wabunge, Mishi Mboko alikuwa woman rep na sasa ni mbunge.
Mm. Mm.
So inakupima hapa, alafu sasa ndio uamue sasa uingie kupigana na wanaume. But kuingia direct kupigana na wanaume pia, bado kuna kile kizamani.
Kabla hujapata experience.
Bado kuna kile kizamani, hata sio experience, bado kuna kile kizamani kwamba watu wanataka kuamini kwamba mwanamke hafanyi nini,
Hii nafasi ni wanaume.
hii nafasi ni wanaume. So tuko na hiyo changamoto. Lakini nafasi ni kama ngazi tu ya kuingia siasa ambapo haitakikani, na wengine wanataka wakiingia basi wanataka washikilie kabisa.
Mm.
Sasa anataka ingie hapo hapo woman rep, sasa anataka akae hapo hapo, ambapo ni makosa.
Mm.
Niliona Millie Mabona akisema anapeleka motion kwa bunge kwamba hata hawa nominated basi wakuwe wanakuwa nominated for only one term akiendaga, na hii ya woman rep basi mtu apige akienda sana term mbili alafu apeane nafasi kwa watu wengine.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini ni mambo ambayo hayaendi vile yanatakikana. So unapata mwingine amekaa miaka 10 kama woman rep but bado anataka kuendelea.
Mm. Mm.
Na ambapo kulingana na mimi ni makosa. Apishe wengine pia waweze kutengeneza hizo misingi za kisiasa ili wananchi wakiona kwamba anaweza ongoza, basi miaka ijayo awe mbunge, miaka ijayo awe gavana, miaka ijayo awe seneta.
Oh.
Kwa sababu kina mama wanaweza. Kama tunaweza tukatengeneza nyumba zetu na mambo ikawa sawa, naamini hata kwa siasa pia tunaweza katika uongozi.
Mm.
Ni wananchi tu watuamini na watusaidie, watupatie nguvu, watuwezeshe.
Mm.
Pia kina mama tuongeze upendo, kupendana. Unajua kina mama sisi ndio wengi na wao ndio wanapiga kura zaidi.
Mm.
Lakini unapata mwanamke akisimama inakuwa ngumu kupata hiyo nafasi kwa sababu sisi wenyewe kama kina mama ni kama hatuaminiani.
Mm. Hampendani ama muone kama huyu huyu ndama mneka kwani muone, yani kuna monyo monyo.
Yeah, kitu kama hiyo. Yeah. Kuna hiyo shida. Yeah, pia picha ya wale ambao walitangulia, wengine wale ambapo kuna mwanamke kiongozi na alikuja akafanya nini mambo ambayo hayastahili, unapata anatumika kama mfano.
Mm. Wakaboronga.
Unaambiwa kama fulani tulimpatia na akaenda akafanya hivi.
Mm.
Mume wangu amepitia hizo changamoto.
Mm.
Wakati tuliketi na tukakubaliana, kuna wachache walikuwa wanamfuata na kumwambia sasa unapeana mke wako kwa siasa, aende tu.
Mm.
Unajua ukipeana mke kwa siasa hivyo anaweza akakuondokea.
Basi.
But uzuri ni mambo ambayo tulijadili hata kabla, na of course tuko na marafiki ambao wanatushauri, ambao wanasimama na sisi na wanatuelezea baadhi ya zile changamoto ambazo tunaweza tukakumbana nazo sisi kama familia.
Mm. Mm. Mm.
So nafikiri nimejibu hapo.
Wow.
Nafasi ya woman ni hiyo, ni ngazi tu, ngazi tu, wakanyage, wananchi wakimwamini basi aweze kwenda ngazi ingine.
Okay. Nice. Nice. Nice.
Yes.
Leo ulikuwa tunataka tuongelee sana mambo yako, mambo ya wewe ni nani, unatoka wapi, maisha yako ya kabla siasa na ya sasa, hadi sasa unataka kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha mwakilishi wa wanawake bungeni. Lakini umetaja sasa sijui nitakupatia kama ni ombi ama now that you are here, kwa sababu unafanya kazi pale na Mheshimiwa Wundanyi.
Yeah.
Mheshimiwa Wundanyi pia ni mtu ambaye ningetamani kukaa naye hapa pia, tufanye naye kikao kama hiki. Najua utampelekea salamu zetu hapa kutoka kwa wadau na akiona hizi picha najua atakuuliza ni wapi hapo, so tutamtarajia, na hii nitakufuatilia kutoka kwako ili nijue kwamba anaweza fika.
Asante. Sawa. Sawa.
Pia kuna Bwana Athanas Mbele pia tunamfuatilia kwenye mtandao.
Okay.
Na pia tungeomba afike.
Okay, sawa.
Na wapelekee salamu zetu wale watu wa ndani pale.
Asante.
Na najua wao pia wanaangalia hiki kipindi, najua watu wako pia wamekufuata, wataona, na nadhani utaendelea connect nao. Sisi hapa ni kutakia kila la heri, kila la heri kabisa kwa kazi yako, na nafurahi na nimefurahi sana hiki kikao na haya mazungumzo.
Asante. Yeah, hata mimi nimefurahia, ingawaje nilikuwa na mengi zaidi ya kusema ajenda yangu.
Na utarudi najua.
Lakini ya, nitakuja siku ingine, lakini dakika 2 pengine hii swala ya mambo ya dhulma za kijinsia katika kaunti yetu.
Kabisa.
Hili ni jambo ambalo limekithiri sana katika kaunti yetu ya Taita na Taveta. Na unapata kwamba hizi kesi za mambo ya dhulma za kijinsia zinachukua muda mrefu sana kotini. So unapata mahali kama nyumbani kwangu Kasigau, wakati kesi kama hiyo imetokea na tuko na koti ambayo iko Voi, kusafiri kutoka Kasigau kuja mpaka Voi shilingi 400, kurudi ni 400. So kama ni mtoto amefanyikiwa jambo kama hilo, anahitajika kuja pengine na mzazi, ambapo hiyo inahitaji shilingi 1,600 kuja na kurudi, na hivyo hajakunywa hata maji njiani. So tuko na hiyo changamoto, na ile ambayo mimi wananchi wakiniamini na wanipatie nafasi, nafikiri tutahitaji pengine koti zaidi, maanake niko na imani kwamba tuko na mawakili wa kutosha, tuko na majaji wa kutosha katika nchi yetu ya Kenya. Maybe tunahitaji koti nyingi zaidi, na hawa watoto wetu pia wanahitaji mahali salama ambayo tunaweza tukawaweka ili wasirudi katika mazingira yale yale ambayo walifanyiwa dhuluma kama hizo. Sababu mwingine anadhulumiwa, nilitangulia kusema anadhulumiwa na mmoja wa familia. So akija nyumbani anaanza kuingiliwa, ama unapata huyo huyo uncle yake ambayo alimdhulumu bado analala kwa hiyo hiyo nyumba. So unapata saa zingine hiyo dhuluma inaendelea, mwingine anakosa nauli mpaka kesi inapotelea njiani. Maanake kama wewe ndio mlalamishi na kotini haujafika. So unapata wengi wanaketi, wanakubaliana, wanapeana mbuzi. Wakishapeana mbuzi, yes, kesi inakufa hivyo.
Ndikubake mala ukimzini.
Lakini tunaweza tukawasaidia ili hata wale wengine ambao watafikiria, wacha tuweke watu woga, hata akifikiria Kufanya kitu kama hiyo kwa mtoto wa shule, anaogopa, anaona ai, hapa siwezi, kwa sababu mtu fulani pengine alifungwa, na wakati amefungwa ama wakati hukumu imetajwa ni kumaanisha kwamba mtoto amepata haki.
Kufanya kitu kama hicho.
Lakini nilisikia huyo mama assistant wa mambo ya kijinsia, mambo ya gender, Mama Esther Mwanyumba akitupatia records za mambo ya dhuluma za kijinsia katika kaunti yetu ya Taita Taveta, akisema tulikuwa na kesi 106 Mwaka uliopita.
Mwaka upi?
Na kama tulikuwa na kesi 106, akawa anasema zile ambazo zilienda kotini na bado ziko kotini, yani zile ambazo kesi ziko katika process na zinaonyesha dalili kwamba huenda hizo familia zikapata haki. Alituambia ni kesi 46 peke yake. So hizi zingine ukifuatilia ni wapi zinapotelea, unapata watu wanaketi kijamii. So hawa watoto wetu mpaka tuangalie. Mimi ile naweza nikafanya kwa hawa watoto ni kuwatafutia mazingira salama ili asirudi bado kwa ile familia ambayo alipata matatizo kama haya.
Mazingira salama yanakaaje?
Mazingira salama ni mahali ambapo mtoto haonani na hiyo familia hao wenyewe.
So kama safe house hivi ama?
Yeah, a safe house, kama tunaweza tukapata, kuna uwezekano tunaweza tukapata nafasi kama hiyo. Tunaweza tukawajengea mahali tukawaweka Ya ka rescue center hivi ambayo wanaweza wakakaa, ili wakati kesi zinaendelea pia tunahakikisha kwamba wanafika kotini na pia tuwapatie wakili.
Rescue center.
Wakili ambaye anaweza akafuatilia hizo kesi zao kuhakikisha kwamba zinaendelea vizuri. Mtoto anaweza akajieleza kwa wakili, ndio wakili akaenda kueleza, kwa sababu wengine wanapata wanapelekwa kotini na watu wamejaa. Sasa mtoto anaogopa kujieleza, anaogopa kujieleza na pengine alitendewa mambo ya aibu.
Pressure tu.
So kufikia sasa tuko na watoto wengi ambao wako chini ya umri wa miaka 16 na wamezaa watoto, wengine wameacha shule, but no one is responsible. Hakuna mtu amekamatwa, hakuna kesi. Na kulingana na sheria yetu ya nchi ya Kenya ni kwamba ukishiriki tendo la ndoa na mtoto wa chini ya umri wa miaka 18 na umemdhulumu, basi unahitajika kufungwa miaka 30. Lakini hatuoni hiyo ikifuatiliwa, maanake wengi wanapata wako nje hata wametoka shule, na haimaanishi kwamba mtoto msichana akizaa kabla ya miaka 18 ama amedhulumiwa basi masomo yake yamekatizika.
Katizo.
Tunaweza tukamsaidia arudi shule, aendelee na masomo, na mtoto wake pia tukielewana na familia, basi mtoto wake amshikilie, kwa sababu wengine wanatendekewa si kupenda kwao, lakini anajipata tu ameingia katika hiyo hali, anajipata yeye ni mama bila kutarajia. So hawa watoto pia kuna mpango na wao. Mungu akinisaidia tutawasaidia, tuwasikize wanatakaje, basi tuwasaidie ili wakaweze kutimiza ndoto zao kimaisha. Sababu naamini mtoto akizaa akiwa chini ya miaka 18, hata ukimrudisha shule pengine kuna miaka 16, basi atakuwa anafanya bidii zaidi akijua kwamba kuna jukumu la kuja kusomesha huyu mtoto. So pia tutaomba wale wazazi wetu ambao walifanyikiwa mambo kama haya, pia wao wajitokeze, waongeleshe watoto wetu, wawatie moyo ili mtoto asione kwamba mimi ndio wa kwanza kufanyiwa jambo kama hili.
Peke yake.
Tuwatie moyo ili wawe na ujasiri, asiogope, asijione kwamba yeye pengine ni msaliti ama si mtu muhimu katika jamii kwa sababu amefanyikiwa ama ametendekewa na jambo kama hilo. So nafikiri ni maswala ambayo tunafaa kuyaangalia sana. Yes.
Wow.
Yeah.
Wow. Ah, this is good. This is good. Ah. Nashukuru tena, nafurahi kwa kuwa umekuja, umejieleza, umetueleza mengi.
Yes.
Najua kuna mengi ambayo unataka kufanikisha, na kuna mengi tayari ushafanikisha kwa ule uwezo ambao uko nao so far. Na hiyo azma yako ni bado kukutakia kila la heri, na haya yote ambayo umesema mi kwangu yana resonate sana. Na bado tukipata nafasi tutarudi tena baadaye tukute developments zitakuwa vipi, alafu tu update zaidi. Na thank you for coming.
Yeah, thank you so much for hosting me. I'm not taking it for granted. It is a pleasure.
Thank you.
Yeah, asante.
Nimepata kukujua zaidi, nilikuwa sikujui hivyo.
Okay. Asante.
Na kuona tu mtandaoni. So this is a good opportunity pia for your followers na watu ambao wanakuamini. I think they will get to know much more about you as a person. Thank you.
Yeah, thank you so much. Asanteni sana.
Aya.
Tutaonana tena panapo majaliwa.
Aya, asante. Thank you, wadau. Thank you for listening in. This has been an interesting one. I hope you subscribe, guys. Thank you, guys.
Thank you.